Amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita, hichi kipindi cha shuhuda. Natumaini kabisa utakuwa umebarikiwa. Na sio tu hivyo, ila umepata nafasi ya kuona namna ambavyo mkono wa Mungu ulikuwepo mkubwa kwenye maisha yetu na kutusaidia. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe ambaye uliweza kututumia shuhuda zako. Shuhuda zako zimetupa nafasi ya kuweza kuona ni namna gani Mungu ameingia kwenye maisha yetu na kutuhudumia. Lakini pia napenda kukushukuru wewe ambaye ulitumia muda wako kuwakaribisha ndugu zako, familia yako na marafiki zako ili nao waweze kubarikiwa kama wewe ambavyo umebarikiwa. Na kwenye huu muda tunapoenda kuendelea na session yetu hii, napenda kukukaribisha kabisa. Na muda huu wakaribishe rafiki zako, wakaribishe ndugu zako, watumie link, waambie tayari mama yuko live kabisa, tunaenda kubarikiwa tena. Katika kipindi hiki chetu mama ataendelea na ile session ambayo ilipita ya usiku wa kubadilisha matokeo. Mama alizungumzia kwa habari ya roho ya kukataliwa. Kwenye usiku wa kubadilisha matokeo Ijumaa iliyokuwa imepita, tuliona namna ambavyo roho ya kukataliwa inavyoweza kufanya kazi tofauti. Watu wengi tulijifunza kwamba roho ya kukataliwa inapokuja inaleta shida tu, lakini kwenye kipindi kilichopita tuliona namna ambavyo roho ya kukataliwa Mungu anaweza kuitumia katika uzuri, anaweza kukutumia kukupandisha, anaweza kutumia kushape tabia zako, anaweza kutumia kukupeleka hatua nyingine. Lakini leo hii mama amesema anaendelea na hili somo. Amen. Kama ambavyo unanisikiliza, mama anaendelea na hili somo, anaenda kutufungua macho yetu, anaenda kutupa fahamu tena, tujue roho ya kukataliwa inaweza kufanya nini tena kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mama, tuko tayari kukusikiliza. Karibu sana. Sio tu mimi niko tayari kukusikiliza, lakini pia ambao wako online wako tayari kukusikiliza. Tunatamani kujua leo Mungu amekusudia kufanya nini kwenye maisha yetu.
Amen.
Karibu sana.
Asante. Nataka tumshukuru kwanza Mungu alafu tutaingia kwenye kipindi cha somo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo umetupa, na asante Mfalme wa amani kwa ajili ya mema mengi ambayo unaenda kuyafanya siku ya leo. Nasi Mungu tunakurudishia kabisa sifa, heshima na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na utafanya zaidi ya tuwazavyo na zaidi ya tufikirivyo.
Amen.
In Jesus mighty name, amen.
Amen.
Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii nafasi ambayo ametupa leo.
Amen.
Ijumaa nyingine nzuri kabisa, na imekuwa ni wiki ya baraka kwa sababu ya maombi ambayo tumekuwa nayo.
Amen.
Tumekuwa na maombi ya kushughulikia madhabahu zinazoitwa binadamu, na tumemwona Mungu akijibu. Kuna so many testimonies, nafikiri hata hatujatengeneza bado, ndio maana tunaona hatujapost, lakini ziko nyingi. Kuna watu wametoa vitu vya ajabu, kuna watu wameponywa magonjwa, vitu vingi sana vimebadilika kwenye maisha ya watu. Kwa hivyo na leo pia usiku tutakuwa na maombi hayo ambayo tutayatuma saa 6 usiku, kwa sababu tunaanza kuyaomba kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Kwa hiyo muda huu saa 3 shetani anachomwa, na saa 6 usiku anachomwa tena.
Shetani anachoma. Amen.
Kwa hiyo tutakapoagana hapa, get ready, maombi yataendelea kama kawaida, kama ratiba inavyosema, kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti vyenye mafuta tofauti, lakini pia ni uwepo wa Mungu ndio ambao unazidi kuongezeka.
Kawaida. Kabisa. Amen.
Kwenye kipindi kilichopita Melebi, Mungu alisema na sisi kwa habari ya roho ya kukataliwa. Na it came to surprise with so many people, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiri unapokuwa na roho ya kukataliwa unapata madhara peke yake.
Kabisa.
Lakini pia tukagundua kwamba hata Yesu mwenyewe alifanya nini? Alikataliwa.
Alikataliwa.
Na kwa sababu ya kukataliwa kwake kulimsababisha maisha yake mbele za Mungu yakawa ni tofauti mno, Mungu ambaye ni baba yake, Mungu Baba. Na tukasoma namna ambavyo Mungu alimuinua. Na mpaka leo kama ile ndio product ya mtu aliyekataliwa, basi kupendwa hakufai.
Kabisa.
Unanielewa? Kuna some circumstances, yes, we need people to love us kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini unapoiona rejection kuanzia leo, rejection isikuogopeshe.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Yaani anaye kureject anapata hasara yeye mwenyewe, sio wewe unayepata hasara.
Mwenyewe.
Watu wengi tumezoea mtu akikufanyia kitu wewe ndo unalia. Sasa hivi mtu yeyote anayekufanyia kitu yeye ndo anayetakiwa alie, kwa sababu rejection kwako itakuwa ni ngazi. Rejection kwako itakuwa ni sababu ya wewe kusogea kwenda kwenye level nini? Kwenye level nyingine.
Nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho Mungu aliweka ndani yangu ambacho nataka tukiangalie leo. Kumekuwa na tendency sana, especially kwenye kazi au kwenye mahusiano, au sasa nataka tuingie ndani kidogo kwenye hichi kitu ambacho Mungu alikuwa amesema, au kwenye maeneo ya biashara. Mtu anapokataliwa au anapoingia kwenye lile eneo, cha kwanza anachokutana nacho huwa kinakuwa ni rejection. Na watu wengi wanakuwa hawaelewi. Kwa mfano, mtu unamdate Mwanaume ambaye alikuwa amefiwa na mke wake.
Mhm.
Sio kwamba hakupendi, anakupenda, lakini kila unapozidi kumsogelea unaona kama anakufanyeje, anakukataa.
Mhm. Mm. Mm.
And that is not correct.
Mm.
Kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano na mtu unatakiwa uwe huru na yule mtu.
Mm.
Yule mtu asikufanyie comparison.
Kabisa.
Lakini watu wengi, kama unamdate mtu ambaye ametoka kwenye break up, alikaa na huyo mwanamke wake miaka 7, amekaa na huyo mwanamke wake miaka 6, wewe unapoingia kwenye maisha yake, watu wengi waga wanakutana na ile haufanyi kama Mary alivyokuwa anafanya.
Mm. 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 Mm.
Unanielewa?
Mm.
Haufanyi kama fulani alivyokuwa anafanya.
Mm.
Sasa that kind ya spirit of rejection unayoikuta pale, watu wengi waga wanaishia kusema mimi siwezi kukaa hapa, naondoka.
Mm. Mm.
Lakini sasa leo nataka nikupitishe kwenye pointi ya kwanza.
Mm.
Una nini kwanza, nani aliwahi kupitia kwenye Biblia?
Mm.
Aliwahi kupata rejection ambayo ilimkomesha katikati ya watu ambao walikuwa wamezoea kukaa na mtu nini mwingine.
Mm. Mm. Mwingine. Mm.
Unajua kila mtumishi ana flavor yake.
Mm.
Ndio maana mtu mwingine akitoka akaenda kwenye ibada ya wanawake sehemu nyingine, ambaye amekaa na sisi huku muda mrefu, ataanza kukosoa ile ibada.
Mm. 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 Mm.
Sio kwamba ile ibada ni mbaya, ile ni staili yao.
Yake kabisa. Mm.
Unaona, yule sio Mama Mocky.
Eh.
Mama Mocky ni mwingine na yule ni mtumishi nini mwingine.
Mwingine. Mm.
Lakini mtu akiangalia sasa, oh, mbona yeye asemi my God?
Mm.
Unaona, mbona yeye asemi right now? No, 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 no. Hiyo ni flavor yangu mimi.
Mm.
Sasa mtu anapokwama kwenye staili hiyo, nini kinatakiwa kimsaidie? Kwa sababu unaweza ukapita kwenye rejection, afu hiyo rejection ikawa ngumu sana kiasi ambacho ukawa hujui nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna mfano mmoja huko kwenye Biblia.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linatupeleka mpaka kwa kijana ambaye anaitwa Joshua.
Eh, okay.
Unaona?
Mm.
Ehe. Neno la Mungu linatuelezea habari ya wana wa Israel, jinsi ambavyo walikuwa wametoka kule walikotoka, walikuwa chini ya nani?
Mm.
Ya Musa.
Mm.
Musa aliona drama zote toka wanatoka Misri.
Mm. Mm.
Akawapitisha mpaka kwenye bahari ya nini? Ya Shamu.
Mm.
Walimuona Mungu akiwa na Musa.
Mm.
Unanielewa? Ni kama ambavyo wewe umechaguliwa kuwa kiongozi mpya kwenye kampuni yenu na hauelewi kwa nini hawakupendi.
Mm. Mm.
Usilaumu kwanza ukiona mtu hataki kukaa na wewe. Kuna kitu alikiona kwa huyo aliyepita.
Mm. Mm.
Kuna kitu alizoea kwa huyo aliyepita.
Mm.
Unajua? Na nyingine kuzoea sio kuzuri.
Mm.
Mwingine alizoea hadi kuvutishwa bangi.
Mm.
Unaona? Mwingine alizoea kiongozi ambaye ni muongo. Kwa hiyo wewe umekuja na ukweli wako, nobody trusts you.
Mm. Mm.
Unaelewa? Wewe umekuja na flavor zako za kwamba tuwe na maombi ya asubuhi, hamna anayetaka. Usiwalaumu kwanza wale watu kwa nini wanakukataa.
Mm.
You should get to know why they are hating you. Kumbuka niliwafundisha kwenye kipindi kilichopita bebe, nikasema Paulo alisema tupeni nafasi wapi?
Mm.
Mioyoni mwenu, kwa sababu hatukumkaramia mtu yoyote, hatukumdanganya mtu yoyote, hatukumdhulumu mtu yoyote.
Mioyoni mwenu. Mm. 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 Mm.
Unapoingia sehemu na unajua haujafanya kitu kinacholeta rejection, ila unashangaa people are rejecting you. Unashangaa kwenye mahusiano ndugu wale hawakutaki tena.
Mm.
Unashangaa kwenye kazi wafanyakazi wenzio wafanye nini, hawakutaki.
Hakutaki. Mm.
Partner wako kwenye biashara anakureject. Yani kwa sababu tu kulikuwa kuna mtu mwingine aliyepita nyuma yako.
Mm.
This is how we deal with it.
Mm.
Unanielewa? Hii nitakachokuelekeza leo ndio namna ya kudili na hilo jambo. Neno la Mungu linasema ikafikia kipindi Musa akafanya nini? Akafa.
Mm.
Sasa Musa amekufa, Joshua alichanganyikiwa. Ndio nilijua alichanganyikiwa na mengi. Cha kwanza akawa anasema, oh, Musa ameenda atarudi. Labda atarudi.
Mm.
Mimi naendeshaje kundi kubwa kama hili?
Mm.
Mimi siwezi.
Mm.
Neno la Mungu linasema Mungu akamtazama Joshua. Nilifundisha kwenye wale watu namna ya kuingia kwenye msimu mpya baada ya kupata msiba wa mtu wa karibu.
Mm.
Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Joshua, Musa amekufa.
Mm.
Uwe na moyo wa ushujaa ukaitende hii kazi.
Mm.
Musa afanye nini? Harudi tena.
Ai, tena. Mm.
Unatakiwa uendelee mbele.
Mm.
Unanielewa mwanangu?
Mm.
Sasa Joshua anatoka kuongea na Mungu na anakubali kubeba yale majukumu. Na anaambiwa kwenye Joshua 1:8 kwamba mahali popote utakapokanyaga nitakupa, na Mungu anampa ahadi nyingi.
Mm. Mm.
Mungu kumpa ahadi Joshua hakukubadilisha wana wa Israeli kuto kumtaka.
Mm. Mm. Okay.
Mungu kukupa neno la ahadi kwamba wewe utakuwa voice for the nations haibadilishi kwamba watu watakunyari au watakukataa au watakudharau.
Mm. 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 Au atakukataa. Mm. Mm.
Watasema wewe ni nani? Sisi hatukujui wewe.
Mm. Mm.
Unanielewa? Neno la Mungu linasema wana wa Israeli
Mm. Mm.
walimpa Joshua masharti magumu.
Mm.
Anapotoka kule wanagundua huyu ndio kiongozi wao mpya.
Mm.
Kiongozi gani hajawahi kumuona anabadilisha nini, anatoa chakula jangwani?
Mm.
Kiongozi gani hajaenda kupasua bahari?
Mm. Ni kweli.
Wewe utatuweza sisi? Huwezi kututuliza wewe.
Mm. Mm.
Mwanaume anakuangalia anasema kweli nimekuapproach na nimekubali, lakini girlfriend wangu aliyepita alikuwa moto.
Mm.
Unaelewa? Alikuwa ananituliza, nikichukia ananituliza. Wewe utaweza mziki wangu?
Mm.
Unaenda ofisini wafanyakazi wanakuangalia. Hey, sisi tulivyoweza utaweza kukaa na sisi?
Mm.
Umeleta wewe kiongozi mpya. Sasa ukitazama ile situation kuna mtu aliyepita who was a better version.
Mm. Mm.
Unaona, alifanya kazi kweli kweli. Mtu anayeachana na mtu baada ya miaka 7 kuna memory zipo mpaka kwa ndugu zake kule.
Mm.
Unafutaje huo mziki?
Mm. Mm.
Unaondoaje hicho kitu? Bora aliyepita alifanya vibaya.
Mm.
Lakini unaweza ukawa umekaa na mtu wako kila saa anasema, yani hapa Mary angekuwa kashaniletea uji wa ulezi.
Yaani kabisa.
Unaelewa?
Mm.
Yani Mary angekuwa kashachana nywele, mimi sio Mary. For God's sake, unaweza ukamtukana na mtu wa hivyo.
Mm. Ni kweli.
Au unakaa na wafanyakazi wanasema, unachelewa sana kutoa mishahara. HR aliyepita tarehe 24 tushapewa hela zetu.
Mm. Mm.
Lakini wewe mpaka leo tarehe 28 hamna unachofanya. Sio kweli hamna unachofanya.
Mm.
Hata wewe mwenyewe umechelewa kupewa taarifa ya kwamba mishahara iko tayari ili uandae hizo slips za watu.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Lakini sasa unamuona Joshua ana face the same rejection. Hapo mtu kafa, hajapona donda ndugu linalomuuma kwenye moyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ametoka ameenda kuongea na Mungu. Mungu anamwambia endelea nini? Endelea mbele.
Endelea mbele. Mm.
Anasikia neno la Mungu linampa faraja. Sasa arudi kwa hawa sasa aliotumwa kwao.
Mm.
Hamna anayemuelewa, hamna anayetaka kukaa naye, hamna anayemwambia chochote.
Mm. Mm.
Wana wa Israeli wakamsikiliza. Kwa hiyo ndio umetumwa kiongozi mpya.
Mm.
Kama ambavyo ofisini wanakuangalia, kama ambavyo wafanyabiashara wenzako wanasema, kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana na wewe, kama ambavyo umeingia kwenye kikundi and people are rejecting you.
Mm. Mm.
Lakini neno la Mungu linasema, hebu naomba nisomee baada ya wana wa Israeli kuongea sana, hebu nisomee Yoshua 1 mstari wa 17.
Okay, Joshua 1 mstari wa 17 inasema, kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe.
Hawakatai. Si Mungu umesema amekutuma?
Mm.
Hata Musa tulifanyeje?
Mm.
Tulimsikiliza.
Tulimsikiliza.
Ila unaelewa wanaweza kusema kusikiliza manake ni kunungunika, kukusikiliza manake ni kukusema vibaya, kukusikiliza manake ni kukukomesha.
Mm. Mm.
Hicho ndicho alichomfanyia nani?
Mm.
Musa.
Mm.
Kilichomfanya wamsikie Musa sio wamsikilize Musa sio kwa sababu alitaka. Soma sehemu inayofuata.
Mm. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu tu tu.
Sema tu tu, hiyo ndo condition.
Mm. Kama alivyokuwa pamoja na Musa.
Usilete drama nyingine nini yeyote.
Yoyote. Mm.
Sisi hatuna tatizo. Wewe umesema yule Mungu wa Musa ndo amekutuma wewe.
Ehe. Amekutuma kabisa.
Sasa tunataka jambo hili, Mungu aliyekuwa pamoja na Musa, hatukufa njiani, hatukuumwa njaa njiani, tulipasuliwa nini bahari njiani, tulikula vile vimikate vile vimana njiani.
Moja. Mhm. Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Yule Mungu aliyekuwa pamoja na huyo aliyekufa we na wewe.
Mm.
Kama huyo Mungu hayuko pamoja na wewe, sisi tumekukataa.
Mm. Mm.
Unanielewa? Sasa watu wengi wanakataliwa kwa sababu yule aliondoka alikuwa na spirit na backup nyuma.
Kabisa. Mm.
Wewe unaingia umekuja na nini?
Mm. Ah.
Issue sio kulazimisha watu wakukubali, nyuma yako una backup gani?
Mm. Mm, mm.
Ndio maana wana Israeli wanasema tutakusikiliza, hatuna tatizo. Musa mwenyewe tulimsikiliza, lakini kwa condition hii moja, kwa sababu sisi ni wabishi.
Mm.
Sisi wakwe tumekukataa, lakini lazima uwe na kitu cha kutulazimisha tukae chini tukuangalie.
Mm.
Watu hawataki porojo.
Watu wanataka matokeo.
Watu wanataka matokeo.
Mm.
Wewe unatuambia tuje kwenye ibada, tuje kufanya nini? Kuimba nyimbo?
Mm.
Shida sio kuja. Mbona si kuja, tutakuja tu.
Mm.
Mbona kwa fulani tulikuwaga tunaenda?
Mm.
Tumuone huyo Mungu aliyekutuma.
Mm.
Ndio maana it is very dangerous kama unawaambia watu neno alafu hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Mm.
Unawaambia watu Yesu anaponya alafu hawamuoni akiponya kutoka kwako.
Mm.
Unawaambia Yesu anafungua, hakuna anayefunguliwa.
Mm.
Unanielewa mwanangu?
Mm.
Unawaambia Yesu atakusaidia jambo litakuwa jepesi, wanaona mambo yanazidi kuwa nini? Yanazidi kuwa magumu. That is not right.
Mm. Mm.
Unanielewa? Unamuona anasema hivyo. Sasa baada ya condition ya wana wa Israeli waliompa Joshua, unamuona Joshua anarudi kwa Mungu na Mungu anampa neno jingine Joshua.
Mm.
Kwa nini hakumpa hili neno kwanza?
Mm. Mm.
Kwa sababu kumbuka hii ni Joshua 1:17, maana zimepita chapter 2.
Mm.
Unapoingia kwenye Joshua 3, hebu nisomee Joshua 3 mstari wa 7.
Okay.
Joshua 3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Maanake Mungu alisikia maneno ya wana wa Israeli. Watu wanapokukataa Mungu anasikia. Unanielewa? Na kati ya vitu, kwa nini haondoi rejection? Mungu anataka ajifunue. Ndio nimesema toka last time. Huyo kijana umeingia kwenye maisha yake, mara anaanza kukuona unapwaya. Usiwe na haraka ya kulaumu. Usiwe na haraka ya kusema oh, mimi ananifananisha na mwanamke wake. Usiwe na haraka ya kutukana. Rudi kwa Mungu aliyekupa neno la ahadi, aliyekwambia nimekupa mji huu, aliyekwambia nimekupa kazi hii, aliyekwambia nimekupa biashara hii.
Amen. Amen.
Mwambie Mungu amenikataa, na Mungu atasema neno moja leo hii.
Amen. Amen.
Ngoja nikwambie kitu, the God talks about present. Kwa sababu anajua rejection ikitokea haihitaji kulala. Anasema hivi, Bwana akamwambia Joshua, hivi leo, hivi leo, hivi leo, hivi leo.
Yes.
Maanake kuanzia usiku huu kuna watu ambao wanatakiwa wabadilishiwe hivi leo. You understand what I'm saying?
Amen. Amen. Amen.
Anasema hivi leo nitaanza kukutukuza.
Amen.
Rejection ikiwepo, Mungu hapotezi muda. Rejection ni mtaji wa Mungu kuja haraka kwenye kitu unachokifanya.
Amen.
Anasema hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote.
Mbele ya Israeli wote.
Unaelewa? Anasema wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Pate kujua nitakuwa pamoja na wewe.
Manake advertisement zinaanza immediately baada ya wale watu kukuonesha wewe hufai. Ndio maana usiogope, narudia tena.
Amen.
Ukitaka kuwa mkuu, rejection is part of the package.
Amen.
Hauwezi kuwa mkuu ukapendwa na kila mtu. Eh? Wewe ukiona unapendwa, nobody is rejecting you, nobody is chasing you out, nobody is anakudharau, hamna mtu anayekudharau, jiulize una impact. Kwa sababu ukiwa na impact, vile vitu unavyovifanya vita intimidate watu. Na wale watu wanaokuwa intimidated hawataweza kukaa na wewe, lazima wakupige vijembe. We ni mtu gani unakaa upigwe kijembe hata na jirani yako? Hata jirani yako akukatai. Maanake promotion yako itakuwa mbali mno, kwa sababu wakuu wote walitendwa matendo. Danieli alitendwa na wenzie Melebi. Waliweka sheria ya kumbana Danieli, maanake walifanya nini?
Walimkataa, wakamwangalia, wakampangia mipango.
Walimkataa. Na kwa kulijua hilo, yule bwana akafungua dirisha.
Okay.
Alijua muda wa promotion yangu umefanya nini? Umefika.
Umefika.
Sasa wengi wapendwa, tukiona tunakataliwa unakazana kukemea.
Okay.
No, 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 no. Humuoni Joshua akikemea wana wa Israel? Humuoni akiwaambia wafe, wafe, wafe? Hapana. Kwenye hii series ya haya maombi tunaofanya, nimeongea sana nikasema kuna maadui wanaoishi na kuna maadui wengine wanaotakiwa wafe. Ndio maana Goliati alikufa, ndio maana Mfalme Uzia alikufa, lakini Sauli alibaki. Sasa lazima ujue kudetect Mungu anataka kufanya kitu gani. Anachotaka kukifanya ndio kinatakiwa kifanyike na kitokee.
Amen.
Unanielewa? Ehe.
Kwa hiyo mama, rejection nyingi sana zinapotokea, maanake mlango wa Mungu kukutukuza unakuwa uko karibu.
Unakuwa uko karibu, lakini sasa walokole wengi wanakimbiza milango. Tumeomba Mungu akufungulie mlango. Soon baada ya kuomba mlango, bosi anakukataa. Unanielewa? Umeshawahi kujiuliza kuna aina ya maombi watu wanayoomba badala ya kuwatoa kwenye hatari anawapeleka kwenye hatari?
Yanaweka kwenye hatari.
Manake mlango wako ndio uko kule, nijapopita bonde la uvuli wa mauti.
Pita katika bonde. Kwa mara nyingi watu wanaopita kwenye hizo changamoto mama, wanapoquit wenyewe ndio wanamwacha kumzuia Mungu ya Mungu ili asiwaonyeshe anachotaka kuwaonyesha.
Wanamwacha wanamzuia Mungu. Yes. Hata kama ni shetani amesimamia kucha kwenye hiyo rejection, wewe ukijua rejection inafanya nini, haitakusumbua.
Amen. Amen. I say.
Umenielewa? Sisi kuna kipindi tulipita katikati hapa kwenye phase ya kusemwa sana na kukataliwa sana, lakini tulikuwa tunacheka every single day.
Sana kabisa sana.
Unaelewa? Na tukasema muda wetu wa promotion umefanya nini? Umefika.
Umewafika.
God did so much.
Amen kabisa.
Wakati wao wanaendelea kupigana na kutukataa, sisi tunazidi kuongezeka, tunazidi kutanuka. Wengine wanataka hadi watulipizie kisasi. Sisi tumenyamaza tu kwa sababu tunajua hilo ni jiwe kubwa kwetu. Huo ni ukuta unapandisha.
Amen.
Hizo ni tofali za nchi sita za bure.
Amen.
Yaani ulipii kitu.
Amen. Yes, yes kabisa.
Unanielewa? Wewe unachotakiwa kukifanya ni kurelax na kuendelea mbele, ni kurelax na kujua ehe, sasa Mungu nielezee hii rejection imeniletea nini? Unanielewa? Hii rejection natoboa wapi?
Okay, amen.
Unaona? Sasa Mungu aliongea na Joshua, hakumwambia atamtukuza kuanzia ile siku.
Yeah.
Maneno walioyasema yalimfanya Mungu akamwambia Joshua, afu akashuka on that exactly same day.
Walioyasema ndo ilibidi Mungu akamwambia Joshua. Okay. Ndio maana Mungu akamwambia hivi leo kwa sababu ya maneno yao, manake hivi leo itabidi nianze kufanya jambo.
Exactly. Nianze kufanya hicho kilichomshusha Mungu kwa Elia ilikuwa ni mambo manabii wa Baali walivyomkataa Mungu, wakamdharau Mungu, unanielewa?
Okay, okay.
Ndio akasema na ijulikane leo.
Leo. Amen.
Unanielewa? Sasa wapendwa wengi rejection kwao wameshajazwa mno ni mashetani.
Eh, ni mashetani kabisa.
Unajua shetani hana nguvu. This is what I say every day kwenye huduma yetu, unaelewa?
Mm, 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 mm. Ni kweli, ni kweli.
Tukiwa tunaomba, hata kama ni tunaimba nyimbo za kuabudu, kama una pepo linatoka, kwa sababu shetani akija anakuja ili atolewe.
Mm, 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 mm,
Why am I teaching you this? Kwa sababu watu wengi wanampa utukufu shetani.
mm, mm,
Angalia ishu ya Ayubu. Neno la Mungu linasema Ayubu was the best in his time, mpaka Mungu alikuwa anajivunia.
mm, mm, mm,
Mungu kwa nini anaruhusu Ayubu ajaribiwe? Kwa sababu alijua baada ya pale itakuwa ni double.
mm,
Huoni Ayubu mwanzo akipata watoto wazuri vile?
mm,
Huoni Ayubu mwanzo akiwa na mali nyingi vile? Na umsikia akisema sasa ninajua waweza kufanya mambo yote.
mm, mm. Yote jui okay, machache ni oh, mm, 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 mm.
Kabla alikuwa hajui kama anaweza kufanya mambo yote. Alijua anaweza kufanya mambo nini machache. Rejection ya wanadamu, tena waliokuzidi vyeo, tena waliokuzidi uzuri, tena waliokuzidi kila kitu, itakuonesha na utajua ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote, kwa sababu hutajifanyia wewe.
Amen. Wewe mm, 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 mm.
Mtu anapokuja kukutishia na kukukataa kwa sababu ana cheo, wewe unajibu nini?
Una cha kujibu wapi?
Unajitetea wapi?
Haiwezekani.
Hauna.
Na watu wenye cheo yani huwezi ukasimama hata dakika 2 ukasema neno.
Unanyamaza tu kimya. Huwezi, kwa sababu yeye anakuambia nitakuua within a second, I'm finishing you up.
Mm, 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 mm,
Unaelewa? Unanyamaza. Lakini kwa kuyatazama maneno yake sasa, wacha jikaange mama, jikaange, jimalize.
mm, mm,
Kwa sababu sasa unajua ile yale maneno yanaenda kufanya kitu gani.
mm, mm,
Unamuona Goliath anapomwambia Daudi ya kwamba umenijia na fimbo, mimi ni mbwa, nitakupiga, nitakumaliza.
mm, mm, mm,
Ambapo Goliath alikuwa anatamba anasema nileteni mtu atakayepigana na mimi, wanatetemeka hatari.
mm. Atakayepigana na mimi nimmalize. Mm.
Daudi alitazama akajua my time of promotion is here.
Amen.
Unaelewa?
Mm,
Unapoona rejection tena inavyozidi kuwa kubwa, cha kwanza detect ile rejection imekuja kufanya nini.
mm, mm. Nini?
Kama ni mlango wa shetani na Mungu anataka ukemee, atakwambia right away, kemea hii roho.
Mm, mm.
Inatakiwa ifanye nini? Itoke.
Itoke.
Lakini kama ni steps za kwenda kwenye destiny, hakuna mkuu ambaye amekubaliwa.
Mm, mm, mm,
Hakuna mkuu ambaye amekubaliwa. Musa mwenyewe ilibidi akimbizwe kwa sababu watoto wadogo walikuwa wanatakiwa wauawe.
mm, mm.
Unaelewa? Yesu mwenyewe alimkuta yale yale. Elia alimkuta yale yale.
Mm, mm.
Unatakaje kuwa mkuu na hautaki kuwa rejected? Huyu Maria aliyemzaa Yesu
Kabisa, tunaona kabisa yani.
lilimkuta jambo mpaka baby boy, baby wake, baby daddy alitaka kutoka mbio bila kutoa taarifa.
Aibu. Akataka kumkimbia. Mm, mm. Kabisa.
Huyu binti alichanganyikiwa. By that time you are supposed to be stoned to death.
Mm.
Ile rejection aliyojitengenezea. Sasa unaelewa, na ndo alimbeba Yesu kama mama yake na Yesu alikuwa rejected.
Na Mungu alikuwa anajua katika kipindi hiki hutaki kupata mimba nje ya ndoa, lakini akaipeleka.
Yes, akaipeleka. Unaelewa anachokwambia?
Mm, mm, mm.
Juzi tumesoma ushuhuda ule msichana alipata mimba ya kwanza, inawezekana akatubu.
Eh, kabisa.
Sisemi watu wapate mimba, lakini kuna vitu lazima tujifunze kutoka kwenye hivyo. Watu wamemweka Mungu kwenye box, mwanangu.
Mm, mm.
Wanampangia nini cha kufanya na wapi cha kufanya kwa sababu ya tabia zao za utakatifu, kwa sababu ya dini zao wanampangia Mungu ya kwamba Hajiri hawezi kusaidiwa kwa sababu kazaa na Abraham.
Nini hawezi cha kufanya kabisa. Mm, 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 mm,
Malaika alimfuata Hajiri, who are you? Mbona kumfuata Sara? Unanielewa? Yule msichana anasema kazaa mtoto wa kwanza baba tofauti. Naona akajikaza, akazaa tena wa pili baba tofauti. Maisha ni magumu.
mm.
Yesu mwenyewe lilimkuta jambo akasemaje, duniani mnayo dhiki.
Yes, kwenye shuhuda ambayo imepita hapa. Mm, mm.
Yes. Unaelewa? Akasema akazaa tena mtoto wangapi? Watatu.
Watatu. Mm,
Mama wa watoto watatu, baba tofauti. Anakazana anakuja kwenye ibada anaomba.
mm, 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 mm,
Tukapita kwenye ile ibada ya madhabahu. Watu wengi wameiona hiyo shuhuda. Yule msichana akasema nipite mimi nisiyekuwa na kitu, mimi nayekaribia nimeshazaa na wanaume, nimeshakuitwa muuni, nimeshaonekana sifai, nipite kufanya nini?
mm, mm, mm.
Lakini anasema akajitia moyo akafanya nini? Akapita.
Akapita. Mm,
Akasema kama Mungu atanisaidia, atanisaidia mbele kwa mbele. Baada ya kupita anashuka bosi mpya anakuja wapi?
mm.
Anakuja kwa ofisini.
Ofisini. Mm.
Ukisoma ile story inachekesha sana na ilibidi aifupishe. Kumbuka tuliikata mara tatu.
Mm, nakumbuka.
Unaelewa?
Mm.
Anasema wenzake walivyomwona bosi anamgeuka akasema ehe, mtoto wa nne anakuita shosti wa baba mwingine tena.
Mtoto wa nne huyo wa baba mwingine.
Na anasema ni watu wanakujaga nao wapi?
Mm.
Ibadani, kwa sababu anajua yeye anapewaga mimba, anafanya nini?
Ibada.
Anaachwa na wale wanaume wanaenda kuoa sehemu nyingine.
Mm.
Lakini ukiitazama ile rejection ya kwanza, rejection ya pili, rejection ya tatu, ilikuwa inampeleka kwa boss. What if wale vijana walikuwa hata hawana uwezo wa kulea watoto?
Mm. Ni kweli.
Unanielewa?
Mm.
Sasa usijikatie tamaa kwa sababu ya mazingira unayoyaona.
Mm.
Umepanga nyumba umefukuzwa, umepanga ya pili umefukuzwa.
Mm.
There's a place God is taking you.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna shetani atasema na shetani ataondolewa. Mara ngapi Mungu si anatuambia kemeeni hiyo roho?
Mm. Mm.
Na mara ngapi anasema nyamazeni nini kimya?
Kabisa kabisa kabisa, unapitia kwenye changamoto, unakemea mpaka unasema nishakemea lugha zote.
Sasa umeshakemea kitu akiondoki, rudi kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Mungu anajua kwa nini hajakiondoa.
Mm. Mm.
Unaona? Huyu msichana anasema wakaenda kwenye pati ya kwanza, waliosoma ushuhuda.
Mm. Mm.
Wameenda kwenye pati ya kwanza, wakaenjoy na wale watoto.
Mm.
Yule baba anakuja na msichana anamwambia you have beautiful kids, eh?
Mm.
Baba yao must be a lucky man.
Mm.
Unajua hizo pia ni opening verses za wanaume.
Mm.
Mwanaume kama anakutaka na una mtoto, anaanzaga nayo maneno, hey, your husband must be, anataka aangalie kwamba lango liko wazi au lango limefanyaje, limefungwa.
Mm. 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 Mm.
Akamwambia sasa mimi pia mwanangu hapo sijamuelewa. Kwa nini aliropoka pale pale kwamba wale watoto?
Kwa sababu labda mimi mama niliwaza rafiki zake wanachekaga kile kitu na bosi ndo yupo, atajua tu kwamba huoni pete sija, bora tu niseme kwamba ndugu yangu, yani bora usikie kwangu, kwa mtu mwingine.
Bora aseme mapema. Kwangu sisikie sehemu nyingine. Okay, that one I didn't get.
Yes, yes.
Unaona anasema vile.
Mm.
Baadaye bosi akaandaa pati ya pili, akasema afanye nini aende, kwa sababu yule bosi alishangaa mno kwamba hey, watu baba watoto tofauti, unazaa.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wanakushangaa.
Eh, yes. Na yeye mwenyewe anasema aliona aibu sana, akajilaumu pia kwa nini alifanyaje?
Alienda, alisema, unaona.
Na alimwasema. Mm.
Anasema usiku wakati wanaandaa pati nyingine akasema yeye afanye nini haendi, nikamtokea.
Mm. Yeah.
Sielewi nilienda na sauti gani, labda nilimwambia baby vaa uende kwenye party.
Beba toto tuende.
Au nilimchamba.
Eh, ndo.
Nikamwambia tena usijaribu kubaki nyumbani. I don't even know that was an angel using my face kwa sababu amenipa moyo wake.
Mm. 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 Mm.
Tunafahamu story jinsi ilivyoenda.
Mm. Mm.
Akaenda kwenye sherehe ya pili, bosi akawa anamwangalia akamwambia bosi niangalie bosi wewe.
Mm. He, mwenzako nitapata mimba nyingine sasa.
Nyingine sasa hivi unaniita kwenye mimba. Lakini wame end up in a very beautiful thing.
Eh. Mm. Bosi anamuoa yeye, anachukua na watoto na analea.
Anachukua na watoto wote. Naona by this time simu zishapigwa kwa hao wa baba.
Mm.
Na kwa sababu wale wanaume hawana interest na watoto, possibly ameshawa adapt.
Mm.
Sina continuation ya ule ushuhuda, sielewi kinachoendelea.
Mm. Mm.
Lakini nini ambacho najaribu kukwambia?
Mm.
Mungu anaporuhusu upite kwenye situation fulani, haina maana ajui matokeo.
Mm. Mm.
Hebu tulia uone mkono wa Bwana. Hebu muamini Mungu, subiri.
Amen.
Oh, mimi sitongozi.
Amen.
Unaweza kutongoza na mvuta bangi ukaolewa, au utaweza kuuza bangi?
Eh, kasheshe.
Unanielewa?
Mm.
Wewe si ulikuwa na bwana wako mmoja anavuta shisha yule.
Eh, ananiwa huyo huyo.
Oh, dada mimi hivi, dada mimi vile. Anioe.
Nilikuwa najua mama ataacha, mimi nitamuombea.
Ataacha vipi? Maombi yote yale tuliyoomba, aliacha hilo shisha lake alilokuwa analivuta.
Eh, jamani hatari.
Eh? Neno la Mungu linasema usifungiwe nira na wasiofanyaje wasioamini, lakini wewe ile nira uliipenda.
Wasioamini. Mama nilikuwa namuokoa kondoo.
Unataka ifungwe na unamuokoa. Wewe ni Yesu mpaka umuokoe kondoo. Sasa haya ndio mambo mengi yanayopitia nini wasichana.
Wasichana.
Unamwona Mungu ni mbaya, alikuwa analalamika Melebi, mimi sielewi, huyu kaka anatakiwa abadilike, Mungu alinipa neno lake.
Mm.
Lakini muda unavyozidi kwenda, unaelewa hii rejection ilikuja kwa sababu gani?
Mm. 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 Mm, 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 mm.
Unaelewa? Yule kaka mwenyewe alikuwa muongo muongo tu, sijui hata ulikutana naye wapi.
Kwenye zama za kupe.
Lakini see how you have settled right now.
Yes. Amen. Amen. Kwa sana mama.
Unanielewa? Lakini by that particular time ulikuwa uelewi chochote unachoambiwa, unaona unaonewa.
Kabisa. Hata kidogo. Yani hata kidogo. Na nilishajua mama vijana wazuri waliisha.
Hamna vijana wengine.
Amna kabisa.
Sasa hili liwe tangazo kwako msichana, never settle for less.
Mm, mm. Mm, amen, amen.
Mungu akikwambia ondoka, ondoka my friend. Vijana hawajaisha, wako.
Wapo.
Sisi ni mashahidi.
Amen.
Tunachokwambia tumefanyaje?
Tumekiona.
Tumekiona.
Mm, mm.
Mungu anafichaga watu wake. Kwa nini hakupi? Kwa sababu wewe mwenyewe umeharibikiwa.
Mm, anataka kutengeneza.
Akimleta mtu wake hapa, wewe utampokea kwa sababu una mambo yako.
Mm, mm, mm.
Unataka milegezo mama. Unataka midredi. Sisemi kwamba ni kitu kibaya.
Kabisa eh.
Unanielewa?
Mm,
Lakini uwe na uhakika desire ulizonazo zinambeba Kristo kwanza, sio za mwili wako.
mm, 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 mm,
Unaona? Kuna fantasy zingine ni nzuri, lakini mpe Mungu nafasi, unaelewa?
mm, mm,
Kabla ya hizo nini, ya hizo fantasy kufika, Mungu atakuletea kijana ambaye ni well respected.
mm. Amen.
Hawa wanaopita wanaokukimbia, waache wakukimbie.
Mm, mm.
Unaelewa? Nikisema hapa nianze kuongea mambo ya maybe sitamaliza.
Eh, na naomba usiongee. Ehe.
Maana ni vijana walikuwa wanaongozana. Sasa mwingine badala ya wewe kukufukuzia unaanza kumfukuzia yeye.
Mm,
Mungu aliniambia naolewa mwaka huu.
mm.
Kama alikwambia si utulie, aje.
Eh, kabisa.
Aliyekwambia anakuja. Kwa nini wewe ndio unaanza kuchase?
Mm, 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 mm.
Mambo baby. Upo baby. Unaendeleaje baby? Unaona? Ukishachoka unamuuliza mbona uko kimya, na ile text ya uko kimya pia ifanye nini? Haijibiwi.
Haijibiwi. Mm,
Why are you disvaluing yourself.
Mm. Mm. Mm.
Hizo rejection Mungu anataka akuoneshe thamani ulionayo.
Mm. Amen. Amen.
Acheni kukimbilia mambo kwa sababu unaona you are out of time. Yule msichana alikuwa na miaka 42, unaelewa?
Mm. Mm.
Dada Nora mbona ameolewa mtu mzima na anafurahia nyumba yake?
Mm. Mm.
Hakupita kwenye rejection.
Amepita mno tu jamani, eh. Mpaka unasema kwanza yangu basi isubiri. Mungu mtoe mtoe basi kwanza hii.
Aanze dada. Unaelewa?
Mm, mm.
Lakini wameendanaje na huyo mume wake?
Mm.
Ni matozi wote, wanafanya vitu vya ajabu.
Wote yani tabia kama walivyo, yani Mungu anakupa kufanana naye.
Yaani anafanana naye kila kitu ninavyokuambia, maneno yao, matendo yao, hadi ugomvi wao wanafanana.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Lakini huko kwingine alikokuwa anapita ilikuwa ni mbaya mbaya, kesi hazisoviki, mambo ya ajabu, unaelewa?
Mm. Ilikuwa Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa nini uogope rejection?
Mm. Mm.
Unapoona kijana amekuja na tumetoka kwenye maombi na anafanya drama, achana naye.
Mm. Mm.
Leo hii ninakupa neno kutoka kwenye moyo wa Mungu ya kwamba Mungu ana kitu kinachofanana na wewe.
Amen.
Ndio maana anasema nitakupa kufanana naye.
Amen.
Utashangaa hadi mnakula njegere ya mmenyi maganda, wote mnakula tu yani.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Akati huyu mwingine yani no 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 no, siwezi kula njegere yenye ganda.
Mm.
Huyu mwingine hata kwambia hayo mambo, unaelewa?
Ye twende tu.
Ye twende tu mnakula nyanya mmenyi, kama mtaumwa kipindupindu mtaumwa wote. You get my point.
Mm.
Mimi nilipita kwenye hizo stage pia.
Yes. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kuna vijana nilikuwa nawaangalia, sasa huyu hapana, kwa kweli huyu hapana.
Mm.
Wengine walinikimbia, wengine waliniacha, unajua eh?
Mm. Yes, kabisa. Mm.
Nakuja kuangalia sasa hivi nashukuru Yesu sikwenda. Maana sasa hivi ningekuwa kwa wanyama pori.
Mm. Mm.
Sasa hii injili tungeitoa wapi?
Mm. Kwa kweli ingekuwa shida sana mama.
Ingekuwa ni shida.
Kwa Mungu anapokuwa anazuia vitu vingine au rejection inapokuja kwa ajili ya faida pia.
Yes. Yes, sio tu asilimia kubwa ya rejection.
Mm.
Watu wa Mungu tungeelewa.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, huu mstari Roho Mtakatifu ameudondosha muda huu ndani yangu.
Mm. Mm.
Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi.
Ninayowawazia ninyi.
Kwa nini ufikiri babako anakuwazia kukupa nyoka?
Mm, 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 mm,
You understand? Kwa nini ufikiri baba yako anakuwazia kukupa mende?
mm, mm, mm,
Unaelewa? Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ya kuwapa tumaini, siku zenu za nini za mwisho, nayajua.
mm. Siku zenu za mwisho. Juu. Mm, mm, mm,
Kwa hiyo unapoona jambo halitokei, lile sio wazo lake. Na kama umenyang'anywa, how many times will I speak about this?
mm, mm.
Kama umenyang'anywa, atasema pale mwanangu amefanya nini? Amenyang'anywa.
Amenyang'anywa. Mm.
Kile kinataka kifanye nini?
Kirudi kabisa.
Kirudi. Ukiona Yesu kanyamaza, na wewe unafanya nini?
Mm.
Unanyamaza, unafunga hilo faili, unaendelea nini mbele?
Unanyamaza. Mm. Mbele.
Yesu kanyamaza, mama, wewe unaongea.
Mm. Unaona Yesu vipi?
Yesu kanyamaza, mama, naomba useme wewe mama, neno lako liwe final. Neno langu mimi sio final, neno la Mungu ndio final.
Mm.
Mungu anajua kwa nini kijana ameondoka.
Mm.
Mungu anajua kwa nini kwenye hiyo sehemu biashara imefungwa.
Mm. Mm.
Unakumbuka bebe, mara ya mwisho tulipokuwa tunaenda kwenye ukumbi mwingine kabla hatujahamia Kiramu, unakumbuka vanga lililotokea?
Mm. Yes. Yeah. Ah. Mm.
Tulipigwa na kitu kizito kichwani, wakatunyima ukumbi, zimebakia siku 3.
Wakatunyima ukumbi, tulichanganyikiwa. Mm.
Watoto wangu wana ma connection manini, they wanted to start calling people.
Mm.
Tumpigie mkuu wa majeshi fulani, tuongee na polisi fulani.
Mm. Eh, eh.
Na mwingine akapiga kabisa simu, tukaambiwa tuseme neno.
Mm.
Roho Mtakatifu akaniambia hata iweje msiseme naondokeni kwenye huo nini ukumbi.
Mm. Mm. Ukumbi.
Hile ndio ilikuwa kutanuka kwetu.
Mm. Nakumbuka mama.
Unakumbuka? Sasa ile rejection tungekemea.
Mm. Mm.
Ile rejection tungeona kwenye udogo.
Mm. Tungezuilia namna mahali ambapo Mungu alikuwa anataka kutupeleka.
Yes. Yes, mahali ambapo Mungu alikuwa anataka kutupeleka.
Mm.
Unaelewa? Sasa kuna vitu vingine tuache mapenzi ya Mungu afanye nini?
Mm.
Yatimizwe.
Yatimizwe.
Unaona?
Mm. Mm.
Joshua naye alikwamia pale pale, alilia yule baba, Musa kaenda.
Mm. Mm.
Yeye anawajua wana wa Israeli. Si anakaa nao anawajua.
Mm. Mm.
Akajua hapa nimekwisha. Lakini Mungu akamwambia hujakwisha.
Mm. Mm.
As long as I am here, wewe hujafanya nini?
Mm.
Hujaisha.
Haujaisha. Mm.
Neno la Mungu linasema akamwambia nitakuwa pamoja na wewe.
Mm.
Sasa unapofika ofisini umeface rejection, usiwe na haraka ya kusema wafanyakazi ni washenzi, naomba nihamishwe.
Mm. Mm. Mm.
Usiwe na haraka ya kusema ile eneo la biashara hawataki kushirikiana na mimi. Rudi kwa Mungu. Mwambie Mungu, kwanza nisaidie hii rejection.
Mm.
Huu ni shetani ananitafuta maneno au huu ni mlango wangu wa kutokea?
Mm. Mm.
Mungu akisema huu ni mlango wako wa kutokea, kaa kwa kutulia na ilazimisha rejection kupeleke upande mwingine.
Mm. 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 Amen.
I hope kuna mtu amepata kitu cha kujifunza.
Sana mama, yani kwa mfano kama mimi nilichojifunza mama, kwa namna hii, mtu tunapata nafasi kubwa sana ya kumshirikisha Mungu mambo yetu.
Yes. Yes.
Watu wengi wamezoea mama, wakiomba kitu kwa Mungu, Mungu asipojibu anakasirika na wanataka kama alikuwa anaenda kusali aendi, kama alikuwa anafanya hivi hafanyi.
Au asipojibu sawa na walivyodhania.
Sasa hii ni kitu kizuri sana ambacho mimi nimeweza kujifunza mama.
Yes.
Yes, yaani kwa hiyo utakaporudi kwa Mungu, Mungu atakwambia labda endelea kuomba, maanake umeweza kufanya pia mahusiano yako na Mungu kuwa mazuri.
Halafu wewe uliomba, kwa nini uamini anayejibu ni shetani?
Mm, mm, mm,
Unaelewa? Wewe umemwambia Mungu yule kijana vipi, nataka nioe.
mm, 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 mm,
Saa 11 asubuhi kabla ya kuja kucha kijana anakuambia sitaki kukuoa. Kwa nini uhisi ni shetani? Kama uliomba, last time we prayed on the altar, kama unakumbuka, kama uliomba, kwa nini shetani alipita wapi?
mm, mm,
Eh? On how we are surrounded by angels everywhere, on how the altars are inside our houses.
mm. Mm. Lakini mama, hapa wakati unasema kuna swali limeanguka kwenye moyo wangu, natamani utusaidie sana sisi wasichana.
Unanielewa? Yes. Amna shida, niambie.
Unajua saa ingine msichana mama, unaweza ukarudi kwa Mungu kwa habari ya mwanaume, alafu Mungu akakwambia labda yule mwanaume wako.
Ehe.
Unasemaje mama kwa wale wasichana ambao wanatoka wanaenda kumwambia mwanaume kwamba wewe ni mwanaume wangu, wewe ndo unapaswa unioe, yani hivyo unakuja.
Sasa wewe ndo unaenda kuoa. Yaani kifupi ni hivyo.
Mm, mm,
Mungu akikwambia jambo nyamaza.
mm,
That guy will make a move.
mm, mm,
Unajua mwanangu, sisi tumejifunza mahusiano yoyote yasiyo na Mungu yana vurugu na yanakulazimishana.
mm, mm. Kabisa.
Ukiona umesikia sauti ya Bwana, Bwana anakwambia ukamwambia leo kwambia sio Mungu.
Mm, mm.
Unanielewa?
Kabisa.
Sisemi hizo scenarios hazipo, lakini ni 1% over 100.
Mm, mm, mm.
Kwa sababu wewe unaenda kuishi na ule baba, unataka ule baba aseme ulimtongoza.
Eti mama
Ehe, baba Maki ananisemaje hadi leo?
kwamba ulijibu haraka haraka.
Kwenye utani tu. Na hapo nilijibu.
Ndio.
Ningekuwa nimesema mwanangu.
Ungekawia hata kidogo yani
Lakini mimi ndo ningekuwa nimeenda kusema.
ingekuwa tatizo.
Kwani Mungu hakutuambia yule kijana nanio?
Alisema, alisema mama, kila kitu alisema.
Hakusema anarudi Tanzania. Hakuniambia ile ni mbegu yangu njema. Alisema.
Alisema.
Unaelewa? Hapo mimi ndo namuelewa kijana hatari.
Eh, eh,
Naona Ulaya inaniita, Mungu ananiambia anarudi Tanzania.
yes.
Wewe uendi wapi? Uendi Ulaya.
Uende Ulaya, nakumbuka.
Unaelewa? Lakini unanyanyuaje domo lako kwa ujasiri upi msichana unaenda kumwambia Bwana, thus says the Lord.
Mm. Si nimepewa. Mm, mm,
Mungu amesema wewe ni wangu. Yeye ndo anayetakiwa kutamani wewe.
mm. Aseme yes.
Yeye ndo anayetakiwa kuapproach wewe. Wewe umeumbwa kubembelezwa.
Mm, mm, mm,
Unaelewa? Hadi Samson na miguu yake alimfuata Delila.
mm, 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 mm. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Sasa wewe unazalisha kitu ambacho kitakupa matatizo nini baadaye.
Baadaye. Mm,
Nikianza kuingia kwa wasichana sitamaliza.
mm,
Lakini ndoa sio kitu cha siku moja. Ni kitu ambacho mimi na wewe nakwambiaga so many times.
mm, mm. Sana sana mama.
Kuna vitu ukikosea mwanzoni vitakutesa mbele kule.
Yes, kabisa mama. Mm.
Kwenye ndoa kuna phase ya kugombana.
Mm.
Mtagombana, yule baba atasema neno hilo ni kwa sitaki kukuoa nitongoze. Unanielewa?
Mm.
Unanielewa? Siku moja mimi nimekaa, baba make katoa mahari, sasa ukapita msiba katikati, kwa hiyo nikachelewa, ndoa ikabidi ipelekwe mbali sana.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ah, bwana mimi nikaona ndoa inaenda mbali mno.
Mm.
Mimi nikakaa nikawaza, nikasema hapa lazima nitumie hekima yule bwana nioe.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Hekima yenyewe ilifeli. Ndio maana nasema mfano.
Mm.
Siku nikamwambia mamake, baba anaulizia.
Mm. Vipi yale mambo?
Yale mambo vipi? Mbona kama mambo yamenyamaza nini kimya?
Kimya. Mm.
Akanambia mambo hayajanyamaza kimya.
Mm.
Hakubishana na mimi wala hakunikosoa.
Mm. Mm.
Melebi, unalijua hili swala vizuri sana.
Kila siku anakwambia
Ngoja tuendelee ili wasichana waelewe.
kabisa mama.
Unaelewa? Basi tukaenda nikaolewa.
Ehe.
Nikafanywa shughuli nikaolewa.
Mm.
Mama, niko ndani ya ndoa sasa hivi.
Mm.
Yule bwana anasemaje? Uliona ni useme wazazi wako wanataka nikuoe wewe?
Ulikuwa muongo kabisa.
Muongo mkubwa.
Unavyotaka nikuoe haraka.
Unapotaka nikuoe haraka ulining'ang'ania wewe.
Umenilazimisha.
Unaelewa? Sasa unajua he talks in a joking way, ndio maana sisi tunaweza kuisema.
Yes, lakini eh.
Sasa unaelewa mwanaume wewe amekasirika au umemkosea au umeperform chini ya kiwango kwenye kitu alichokuamini utafanya vizuri, anasema maneno gani?
Mm. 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 Mm.
Shetani hajapita kukubabua.
Mm. Amepita kabisa mama.
Sasa kuna vitu vya kujilinda navyo nini?
Mapema.
Mapema.
Mm, mm,
Mapema mno zuia mdomo wako.
mm,
Mapema mno jichunge. Una haraka gani?
mm, mm, mm.
Unaelewa? Kama ni jambo la Bwana, tumeona ule Roho Mtakatifu anadondosha ule ushuhuda ule msichana ambaye alisema nilikuwa na crush na ule msela balaa.
Mm. Eh, jamani ule ushuhuda. Lakini alitulia, alikaza.
Unaonielewa? Alijikaza.
Mm.
Mwanamke kujikaza kuko ndani yako.
Amen.
Umeumbiwa kujikaza.
Mm, mm,
Subiri. Huyo kijana kama ni wako atasema.
mm.
Unanielewa?
Na kama Mungu amekusudia itakuwa tu.
Amekusudia atasema, itakuwa tu, au inaweza ikatokea kwa namna ambayo itafanya wote wawili mjue mlikuwa mnapendana.
Mm, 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 mm.
Unaelewa? Kama mimi nilichoka na mahusiano yangu na sasa naye akawa amefanya nini, amechoka.
Amechoka. Mm.
Unakumbuka story yangu jinsi ilivyo, eh?
Nakumbuka. Mm, mm, mm,
Unaelewa mwanangu? Yule msichana akasema I had a crush, a serious one.
mm, Yule siwezi.
Lakini alijikaza, alijikaza. Kumbe na yule kaka anampenda. Sasa angewahi kwenda kumwambia.
Eh. Ah, angeharibu mama, angeharibu kila kitu.
Umeona ambavyo jambo lilikuwa jepesi, limesemwa mbele ya baba, limesemwa mbele ya mama.
Mm. Mm.
Kama hujaona huo ushuhuda, nenda kwenye Instagram.
Na ndugu zake.
Mpaka mzee akasema msitupotezee muda, kapangeni sherehe nje, mje mlete majibu ndani.
Mm. Mja. Maki mdada anacheka, analia, wewe mbona ni rafiki yangu, sasa utanioaje?
Yule ndio Yesu. Bwana. Ila wasichana.
Yaani mama.
Ila mwanangu naye kiboko.
Mm.
Sasa pale kwa analia nini bwana alikuwa anamtaka?
Afu analia sasa. Lakini mi nimefurahi, alijitahidi kuvungavunga.
Alijitahidi. Atakuwa alikuwa analia machozi ya furaha.
Ya furaha, uamini kwamba na mimi ananitaka kiasi hiki.
Na alijikaza akamuombea akanyamaza.
Mm. Mm.
Wasichana, midomo yenu imezidi kuwa wazi, na hiyo ni kuwa desperate.
Sana. Mm.
Na mwanaume anajuaga mwanamke ambaye ni nini,
Mm. Sisahau mama, desperate.
ambaye yuko desperate.
Mm.
Ukianza kuonekana unataka tu kuolewa, anajua, afa anakimbia.
Mkaka anaanza na anaweza akakublock, akaanza yani njia ikawa ndefu.
Mkapigana hatari tena.
Mm.
Kama ndo anakuona una hela, atakula hela zako mpaka amalize.
Mm.
Na anasema nataka nimuoe, nitakuwa nakwambia nitakuoa babe, nitakupa nyumba babe, mambo ya melebi hayo na mabwana zake wa kale.
Niache jamani.
Nitakuja kukuoa, mimi ni mali yako. Mali yuko wapi huyo kaka? Kawa mali ya shetani sasa hivi.
Jamani mama. Bwana alikataa.
But kwa sababu ya matendo uliokuwa unayafanya.
Eh, eh.
Unaelewa? Unataka, unachanganyikiwa.
Mm.
Tulionya mpaka tulichoka. Kwa nini nasema hicho kitu?
Mm.
Ili wewe msichana uelewe. Huyu ndo mlokole dipu huyo.
Mm.
Ndo kiongozi wa prayer department. Haya wewe ambaye hata maombi unaomba mara moja kila Ijumaa.
Ay, jamani.
Kwa hiyo sauti inapotoka kama hivi, Mungu akifanya hicho kitu kiwe halisi kwenye moyo wako.
Mm. Mm, mm, mm,
Unanielewa? Hiyo ni kama unakuwa rejected na watu ambao unatakiwa kuwaongoza.
mm,
Umeingia kwenye mahali mjane alikuwa moto.
mm,
Alafu wewe umeingia mjane alikuwa anajua kupika, wewe kupika ufanye nini hujui.
mm. Hujui. Mm.
Mjane alikuwa anajua kudeki, wewe kudeki hujui.
Hujui.
Wewe una strength zako nini nyingine tofauti.
Nyingine. Mm, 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 mm,
Unafanyaje? Rudi kwa Bwana. Na ukimwambia Mungu napata rejection na ulisema huyu kijana ni wangu, Mungu atakachokifanya kuanzia muda ule umerudi kwake.
mm,
Kama kuanzia usiku wa leo, I'm telling you things will change.
mm, mm. Amen. Amen.
Wale wako walikuwa wanajifanya wakupenda watakupenda.
Mm,
Wafanyakazi watasema you are a better version. Ndio kitu Mungu alichomfanyia Joshua.
mm, mm,
Baby, do you remember hii katikati tulikuwa tuna discuss miracle ya Musa na miracle ya Joshua wakati tunasoma Biblia?
mm. Yes, nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
And we started saying, unajua Jordan ilikuwa ina kina kirefu sana.
Mm, sana. Mm.
Na Jordan hawakupasua, walipita juu.
Walipita. Mm,
Huku kwingine utasema walipasua akapita kwenye nchi kavu. Pale nchi kavu ilikuwa hakuna.
mm,
Maanake rejection ilipokuwa kali ndo na miujiza inakuwa mikali.
mm, mm. Amen, amen.
Unaelewa? Ndo na miujiza inakuwa nini mikali, michache afu mikali.
Mm. Mikali. Mm, mm,
Unakumbuka jinsi tulikuwa tunajifunza tukaona Prophet Emmanuel Makandiwa alipost akasema grace inapoongezeka, grace inapunguza matokeo mengi, inakupa matokeo machache, lakini eye catch yaliyo bora.
mm, mm, mm. Aliposti. Mm, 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 mm. Lakini aliyo bora. Mm, mm,
Unaelewa? Sasa hicho ndo kinafanyika kwenye rejection.
mm,
Grace ikiongezeka, baby wa grace ni rejection.
mm, mm.
Unaelewa? Ndio maana Yesu alipokuwa akikaribia kwenda msalabani, rejection ilifanya nini? Iliongezeka.
Iliongezeka, ilikuwa kubwa sana.
Ilikuwa kubwa mno, vijembe mpaka anawaita wenzake, wewe mwana wa nyoka, sijui nini, vijembe, maneno.
Mm, mm, mm,
Na Mungu anipe neema.
mm.
Nataka kufundisha kwenye msimu mpya, cha kwanza waga kinaanza kitu gani?
Yani, amen, amen mama, najua okay.
Laana ya maneno inapiga sana watu, na hichi kitu tutakifanya Disemba.
Mm. Amen.
Oh, kwenye overnight.
Mm.
Nafikiri umesikia Mungu alichosema.
Mm. Nimesikia mama. Na hiki kitu mama, kama Mungu atakupa neema kweli, watu watafunguliwa sana, kwa sababu vile vitu ni kama vinapumua.
Hey. Januari 1 itakapogonga tumemaliza mwaka.
Mm, mm. Amen, amen. Mungu atupe neema hiyo, na mimi nitaomba.
Unaelewa kabisa?
Mm, mm, mm.
Mungu atupe neema, atupe kuunlock hicho kitu.
Yaani vitafunga kelele za shetani
Ai, utaelewa kwa nini wenzako wanaanzaga vizuri, wewe unaanza vibaya.
kabisa kabisa mama, mimi nitaomba.
Mchezo wa maneno, mchezo wa maneno, hatujawahi kupita hapo.
Mm. Oh, yes. Ni uchawi ule.
Ni uchawi ule. Sasa mchawi utakuwa wewe, wewe ndo utakuwa kuhani, wewe ndo utaambiwa nini.
Mm. Amen. Amen.
Na kuambia tulivyo crown mwaka uliopita sivyo tutakavyo crown mwaka huu.
Mm, mm, mm.
Na sisi kwetu ile ni siku ya kazi.
Kabisa. Maisha yetu yalibadilika, kila kitu kilibadilika.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Mm, mm.
Unaelewa Mungu alivyotuunlockia hiyo siri.
Kabisa.
Na sisi kwenye huu mkesha huu tutakuwa na mkesha, naomba niseme, na itakuwa ni siku ya kazi.
Mm, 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 mm.
Unaelewa, nitakapopanda sitashuka.
Amen, amen.
Yaani haina kuremba.
Mm, mm, mm.
Kama unataka mwaka unaokuja, maana Mungu ametupa hadi neno la mwaka, upite kwa ushindi, upite kwa ujasiri, travel from wherever you are, uwepo pale.
Mm, mm, mm. Mm. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Yaani uwepo pale, kwa sababu utukufu wa mwisho unakuwa nini?
Amen.
Ni mkubwa. Yaani hatuna mbwembwe, hatuna maneno.
Nakumbuka mama. Ulimwelekeza mtu kidogo juzi yule wa Kasulu, Pale pale alipigiwa simu pale pale, kila kitu kilibadilika.
Yule wa Kasulu. Kilibadilika. Sasa ni vitu ambavyo Mungu anasema tuseme kwa portion. Natamani anipe sana neema. Yule mtu magogo yake alikuwa amekwama, alikuwa apate kazi pale pale, nusu saa.
Amen. Yalikuja pale pale, alikaa ndani, yani hata nusu saa mama nyingi, ukamwambia sasa hivi kila kitu kitabadilika, yani vile tu kila kitu kilibadilika.
Vita ya maneno. Yes, kinabadilika. Akatoka pale akapigiwa simu nyingine 18.
Hadi ile milioni kama 118, yani wakapiga, yani Mungu amewabadilisha vitu vingi sana.
Sasa Mungu atupe hiyo neema kwenye overnight.
Amen.
Mungu aseme na sisi.
Amen.
Unaelewa? Na kama atatupa neema hapa katikati tutafanya hivyo.
Amen. Amen.
Ehe. Sasa ukiacha rejection ambayo inakuwa inatokea sana kwenye hilo eneo, nataka tuongelee unadili vipi au Mungu anakusaidiaje ukiwa rejected na family members. Hichi kitu kimepiga sana watu. Kimewaumiza mno. Yaani watu mpaka wamekuwa hawaelewi nini cha kufanya. Familia haikupendi waziwazi. Yaani inakunyima opportunity waziwazi. Yaani sio jambo la kujificha, wewe ndo black sheep kwenu. Yaani wakiwaza nani wamzushie maneno? Wewe. Wakiwaza kanani ambacho hakana hela tukaseme, wewe. Kazi yako tu ni kufungua vikao na kufunga, yaani kama spika wa bunge. Unanielewa? Sasa kwenye Biblia nataka tuangalie portion ndogo ambayo ilikuwa inamhusu nani? Inamhusu Daudi. Daudi alifuatiliwa na roho kukataliwa kutoka kwenye familia yake. Nilikueleza last time nikakwambia watoto wanaokataliwa ni wakuu. Angalia Mungu alivyomtumia Daudi. Anamuita a man after my own heart. Daudi alimkuta mambo. Lakini kwa nini alikuwa apigani na Sauli? Hii story wote tunafanya nini? Tunaijua ya kwamba Sauli alikuwa anamsema, Sauli alikuwa anataka amuue. Huoni Daudi akitaka kumuua Sauli? Kwa sababu ile ilikuwa ni promotion yake.
Oh, man.
Wewe ukiona mauti unaruka naye, uliza kwanza, kuna wanaouawa na kuna wanaoachwa. Ndio maana mwezi huu unaitwa tutapendelewa mbele na katikati ya nini? Ya adui zetu.
Ya adui zetu.
Maanake sio kila adui tunayeomba afya atafanya nini? Atakufa. Au tunayeomba apigwe atafanya nini? Atapigwa. Mwingine utashangaa baada ya kuomba tu alikuwa na IST amenunua Harrier. Nisikilize vizuri mfano. Huyo ni adui yako. Umesema Mungu ananitesa, mshughulikie. Sasa lazima ujifunze kujua lugha ya Mungu. Hekima ya Mungu kwako inaweza ikawa ni upumbavu mpaka utakapokuja kuelewa kwa nini Mungu alifanya vile. Umeomba Mungu, oh, nakwambia afeli, afukuzwe kwenye kodi, yeye na magari yake yaharibike. Ukimaliza kusema amen, kesho katoka yadi amenunua Harrier.
Adui yako.
Adui yako. Ambaye anatumiwa na nguvu za nini? Za giza.
Za giza.
Wewe unakuwa disappointed. Unasema nimetoka kuomba. Manake Mungu akufanya nini?
Hakunisikia.
Hakunisikia. Manake Mungu akuona. No, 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 no. Unapoona Mungu anamneemesha adui yako, manake anakifurikisha kikombe chake. Hicho ni kitu ambacho watu wengi hawafanyi nini? Hawaelewi.
Hawaelewi.
Unaelewa? Atakapokuja kumbonda mara hii moja akashuka chini, au atakachokuja kufanya kwako kitakuwa beyond and above, hana pa kugusa. Baada ya mwezi unashangaa alikuwa na Harrier, anaringia Harrier. Baada ya miezi miwili wewe unapata promotion, unanunua VX.
Inakuwa anajua lo.
Unaelewa? Nani kashinda?
Mimi.
Unaelewa? Nani kashinda?
Mimi.
Ex wako anakuacha, unalia, unalia, anapata mwanamke, mwanamke tu labda analiumbo, anamuoa haraka haraka.
Tena anaoa haraka haraka.
Unalia. Tunao mfano tunao. Unalia, unalia, ha? Wewe unasubiria kidogo kidogo, unajiuguza kidogo kidogo. Bwana anakwambia nimekuinulia mtu, atakuja atakuoa. Maskini anakuja kijana a very humble man, anakuoa. Baada ya miezi 6 ex na mke wake vimeisha. Unakutana nao mahakamani. Yaani mahakamani wewe unaenda kugonga hati zako, umenunua nyumba, yeye unamkuta anaenda kugonga hati ya talaka. Unanielewa? Mpe Mungu nafasi. Unapoomba amini. Kutokuamini anachokifanya ni kuhisi Mungu akukusikia. Mungu sio dhalimu. Mpe pace. Yeye anamjua huyo mtu. Alikaa kwenye vikao vya ubaya vya huyo mtu ambapo wewe haukufanya nini?
Haukuwepo.
Haukuwepo. Kumekucha, Sam anamlilia Saul. Mungu anamwambia achana na Sauli. Kampake mafuta nani? Daudi.
Daudi.
Unamuona Samueli mwenyewe ambapo alikuwa hataki kwenda kwa Daudi. Rejection namba 1 imetoka kwa man of God.
Anayekupatakiwa kuachia kiti hataki kutoka.
Hataki kutoka. Na anayemsupport hataki kufanya nini? Kumtoa.
Kumtoa.
Nenda haendi, nenda haendi. Ka Daudi na kenyewe kwa sababu kalikuwa kadogodogo kamepelekwa huko porini kuchunga. Wale ndugu zake wanajua ameenda porini kupoteza nini? Muda.
Muda.
Kama ambavyo wewe unakaa every Friday, unakuja kwenye every service na unaona huoni matokeo makubwa kama unavyotaka. Unasema mimi siendi tena. No, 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 baby, uko porini.
Melebu, unakumbuka kabla tujaanza huduma tulikaa muda gani ndani? Mwaka.
Mwaka. Yani maisha yetu ndio unaweza kusema tumepigwa.
Asubuhi na wale waliokuwa wanacheka nje walikuwa wanaenda
Yani wanacheka, yani wanaona kama sisi.
Hatutasahau tuliitwa sisi ni Dagoni. Dagoni aliyedondoka, manabii wa uongo. Tuliambiwa hayo maneno.
Yani kama kituko unakuwa
Yani kituko unanenepa mpaka uelewi ramani ya kunenepa iko wapi kwa sababu ya stress. Mkitoka mmefungua kiduka chenu kile. Faida yenyewe shilingi 400.
Yani hatari.
Unaelewa? Alafu sasa maadui zetu wakaanza tabia ya kukatiza.
Wanakuja kukuangalia jinsi ambavyo umekataliwa.
Umefulia. Tunachokwambia tunakijua na Bwana Tumekiishi.
Na tumekiishi. Kwa tunajua maumivu, tunajua hali ya kusubiri na yes, na kukaa porini.
Hatukwambii, tunajua rejection, tunajua kusubiri na kukaa porini kama Daudi, una neno la Bwana tu, mazingira hayakusapoti, watu hawakusapoti, hadi akili yako inakataa.
Una neno la Bwana tu. Nitakutokelezea. Kabisa. Yaani hauoni kabisa, kabisa huoni.
Wewe unafikiri kwa kazi si ndio maana Ayubu, mke wa Ayubu akamwambia Ayubu, Bwana ikufuru ufe. Mimi siwezi. Ndio maana ni muhimu sana muda wa kusubiri utafute watu unaojizungusha nao. Huku Sauli amekaa kwenye kiti. Mungu anagombana na Samueli, amtoe nani Sauli akampake mafuta. Akaja na sababu nyingine ya pili ambayo alikuwa amtaki Daudi. Oh, mimi Sauli akijua kwamba nimeenda ataniua.
Ataniua.
Jamani kweli? Mimi si ndo naye kutuma wewe. Nimekutuma vitu vingapi leo usikie kifo? Unaelewa? Inawezekana unachelewa huko porini kwa sababu anayetakiwa kukusaidia hataki. Unakumbuka wewe Melebi, mimi nilikuwa nakwambia zamani Mungu anatafuta watu. Ukaona
Nikakwambia mama, sio kweli, watu walivyojaa wengi hivi. Mungu anatafuta watu, anatafutaje?
Wanavyompenda Yesu. Utu uzima wako majibu umeyapata.
Nikagundua mama, watu wanakataa kweli, Mungu hana.
Wanakataa.
Wanakataa kabisa.
Tena unamwambia Mungu, mbona nilikuomba hela ya ujenzi? Ananiambia unafikiri mimi sijamwambia mtu? Kakataa. Kwa hiyo subiri niongee na mtu nini mwingine.
Nimemwambia fulani kabisa kata amegoma.
Yaani kakataa kata kata kagoma, hataki hela yake. Sasa Mungu sio Mungu wa kulazimisha. Anataka watu wamtolee kwa moyo wa nini? Wa upendo.
Wa kupenda.
Kama Mungu aliwahi kukutuma kitu kakataa, leo utubu.
Amen.
Kwa sababu anakuwekea kiporo. Kuna siku na wewe utamuomba huyo kijana anayekuwasha roho. Atakataa.
Ndio maana mtu unang'ang'ania Mungu, kila kitu unampa fulani, kila kitu unampa fulani.
Wewe unajua fulani anampa Mungu nini?
Anamkubalia Mungu vitu.
Kuna kitu nimekumbuka. Unakumbuka siku moja kuna mtu ambaye alisema anataka aje amtoe one of my girls ambaye tulikuwa tunakaa naye. Akasema nataka nimtoe nikae mimi kwenye nafasi yake. Unakumbuka ile msichana alisemaje?
Sasa hivi anajua mimi natoa nini? Sasa.
Unaelewa?
Anataka anajua mimi nafanya nini?
Anajua mimi nafanya nini mpaka anasema anataka kunitoa aje. Sasa aje, mwache aje. Kwa unapomwona Mungu anapendana na mtu, anampa mtu mavitu, pia chunguza gharama za huyo mtu anazolipia.
Za huyo mtu
Unamwona Daudi mwenyewe alikuwa akasiriki kwenda porini, anaenda anaua dubu, anaenda anaua simba. Ni kama wewe unaona mbona hii training haiishi, uwaga inaisha. Si tulikaa ndani tuko tunakula maharage saa nyingine hayaeleweki.
Unakunywa hadi supu.
Unaelewa? Unakunywa hadi supu ya maharage. Yaani hauelewi maisha yanakuwaje. Mneno asubuhi mpaka usiku, masaa 8 you are glued. You are reading the word of God. Mungu anakuinulia hichi mimi unakumbuka nilikwambia mpaka Yesu alinifundisha namna kukamata watu wanaoiba sadaka. Sasa utegemee hizo training mimi zinanisaidia.
Sasa sadaka za
Huduma yenyewe sina, sadaka zenyewe sina. Kwani unanifundisha leo? Lakini unavyozidi kukua unaelewa hiyo training kwa nini ulifanyaje, ulipitia.
Mpiti.
Unaona? Sasa baada ya Samueli kukubali, Samueli sasa okay, so sawa, mimi rejection kwangu imeisha. Let me go and do unachotaka. Neno la Mungu linasema anaingia mjini. Unajua this babake na David was a famous guy and was a rich guy. Ukisoma kwenye Biblia unaona kwamba alivyoenda kwa Jese akapokelewa, akamuuliza, baadaye akamuuliza kwamba watoto wako wote wako hapa. Kwa sababu nafikiri walikuwa wanajua kuna jambo linatakiwa litokee, kwa sababu Sam was not traveling kwenda sehemu bila sababu nini maalum.
Maalum.
Sasa ukiwa unasoma huko utakuja kusoma kwa muda wako kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Lakini hapa nataka tusomee mstari wa 11. Neno la Mungu linasemaje?
Mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Anamuuliza.
Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Kwa nini aliuliza? Kwa sababu kila ambaye Samueli alimpenda, Mungu alimkataa. Unajua watu wanavyokukataa wewe ndio Mungu anavyozidi kukukubali. Hivi naomba niseme kitu kimoja. Hujawahi kuona kwamba mtu akipata skendo watu wanaiangalia sana?
Sana.
Kwa sababu you are being rejected. When you are being rejected, you are being famous. Kila mtu anasema hebu ngoja nione. Kwa nini wanafanya nini?
Wanamkataa.
Wanamkataa. Kwani amefanya kitu gani? Na mtu anaweza akatenda tendo jema wala Isisambae sana.
Mm.
Ukiangalia kwenye social media kinacho trend wingi unakuwa ni ujinga.
Mm.
Kwa sababu tena sio ujinga ambao unaweza ukawa unaleta faida kubwa. Mwingine ni vitu vya kijinga tu.
Mm.
Watu wachache sana ambao wana trend kwenye, sasa naongelea kwenye social media, ambao wamefanya vitu vya msingi.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine labda tu amekamatwa anaiba kitu, kwa hiyo akalogwa, ana trend.
Mm. Mm.
Mwingine labda alilewa akadondoka mtaroni, ana trend. Sasa hapo walipita watoto wote wa mzee Jesse.
Mm.
Na kila akitaka kumweka mafuta Mungu anamwambia angalia kama wewe Samueli, achana na mimi.
Maanake Yese alivyogundua huyu mgeni anakuja, yule hawezi kuhusika, itakuwa ni hawa.
Hawezi rejection kwenye familia.
Mm.
Unaelewa? Yaani watu wameshajipangiaga wewe uwezi.
Mm. Mm.
Wameshajipangiaga you cannot mount to anything. Yaani wewe ni jinga tu la kwenye familia, kalizaliwaga tu bahati mbaya.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Wangeweza usizaliwe pia usingefanya nini, usinge, yani you are not counted.
Mm. Mm.
When kids are being counted, you are not counted. Sasa unamuona huyu ni baba mtu anafanya hivi kwa mwanae.
Mm. Mm.
Unaona, ehe, anaendelea anasemaje?
Mm. Anasema na basi Samueli akamwambia Yese,
Baada ya kusema kuna mmoja anafanya nini? Anawachunga kondoo.
anachunga kondoo.
Ehe.
Mm-hmm. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa, hatutaketi hata atakapokuja huku.
Tuma watu wamlete. Hatukai.
Mm.
Mungu akiona ulikuwa rejected kwenye vikao ulivyoviona na usivyoviona, nakwambia wale walio kureject, they wait for you to show up.
Mm. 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 Amen.
Unaelewa?
Mm.
Samueli alisema akai mtu hadi anakuja.
Mm. Mm.
Yaani shughuli yote ilisimama. Unaelewa?
Atuli.
Mchunga kondoo aje.
Mm.
Sasa kuna starehe kweli ya kuwepo pale au kuna starehe ya kuwa mchunga kondoo?
Bora ukachunga kondoo, naona watu wamenisubiria mimi nifike tule.
Unaelewa?
Mm.
Yaani ni bora ukae kwenye kundi la watu ambao wamekuwa rejected na umeelewa rejection maana yake ni nini, kwa sababu itakuletea vitu ambavyo kikawaida usingevipata, kikawaida usingeviona, kikawaida visingesaidia chochote.
Mm. Mm. Mm.
Alafu anasemaje?
Mm.
Basi akatuma mtu.
Basi akatuma mtu naye akamleta kwao.
Tunaelezewa sasa huyu aliyekuja.
Mm-hmm. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Maana huyu ndiye. Sasa hapa kulikuwa na muda wa kusubiri.
Mm.
Unaenda mbele za Mungu, Mungu huyu ndiyo yeye.
Mm. Mm.
Mungu anakwambia sio, mbona janaume lihank lizuri, lina kifua kama gorilla.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mungu anakwambia na hilo fua sio mwenyewe, wewe utaki.
Mm. Mm.
Mimi nimechoka, kila mtu akija mnanikatalia, mnasema sio.
Mm. Mm.
Sasa mimi niende kwa nani? Hiyo sauti nafikiri unaielewa, ni ya mtu ambaye niko naye hapa.
Mm.
Baba anakataa, maana wewe unakataa. Mimi naona vijana waliokondoa wao.
Eh.
Nani alikwambia wako hao wao?
Mm.
Kuna kamtu kamefichwa kule, kazuri, kanapendeza hadi umbo lake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa angalia, ungekubali huyu alikuwa wewe amiri jeshi.
Mm. Mm.
Naongea na wewe msichana ambaye unaona kwamba uliye naye hapo ni option na Mungu akakwambia sio.
Mm. Mm.
Unakataa mfalme.
Mm. Hatari, unafikiri amiri jeshi ndo cheo mama cha mwisho.
Unakataa God's favorite cha juu. Nani alikwambia wewe?
Nani sasa mimi naolewa na nani mimi jamani?
Wewe unajua wanaume dunia nzima wewe?
Mm.
Kama unatakiwa uolewe na prince huko yuko Uarabuni sasa hivi anafiwa na mkewe ili aje Tanzania kukuoa, au aje kwenye ziara ya kiserikali na wewe unafuta madirisha ujikwae udondoke pale.
Mm. Mm.
Mambo yaunganike. Unanielewa?
Mm.
Walipita hapa watoto wote wa Yese na walikuwa wana qualification, walikuwa na experience.
Mm. Mm.
Anakuja mtu anakupa penzi mpaka unasema wewe, this is how I love to be called.
Mm.
Yani akosei.
Mm.
Unaelewa eh? Anakuja business partner, anakwambia nitakuwekea msichana.
Mm.
Kuna watu ambao wanapenda starehe dukani, nitaweka AC ndani ya duka.
Mm.
Unasema mama mzazi, mimi mbona kuchubuka chubuka bye bye.
Mm. Mm. Mm.
Anakwambia nitaweka AC, nitaweka grill, nitaweka Spanish tiles, nitaleta hapa watu ambao wanafanya decor.
Mm. Mm.
Unajiona unavyotamba kwa mashoga zako, lakini kukitoka kwenye maombi kwa mama Mocky, Mungu anakwambia huyu simtaki.
Mm. Unabaki jamani, sasa kuna kitu gani sasa?
Kiyoyozi ndo unaona kimefutika, unaliona feni refu 60 la dolphin lile.
Mm. Mm.
Feni lile unaona linalia kwa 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 hivi, nabaki pale.
Mm. Mm.
Hivi kweli jamani?
Mm.
Unaelewa? Mungu anakwambia subiri. Anatoka pale anakuja mwingine, kwa sababu kumbuka cha Mungu kikisogea, washetani wanakuja kwa spidi.
Mm. Mm. Mm.
Hii ilikuwa ni siku ambayo Daudi alikuwa anapakwa mafuta. Kwa hiyo wengine walitangulia sana.
Mm. Mm.
Unapoona unaomba kazi, Mungu anakuambia nitakupeleka kwenye international organization.
Mm. Mm.
Utaanza kushangaa kuna NGO za mtaani zinakuja nyingi zinakutaka. Be careful.
Mm. Mm.
Muujiza wako umefanya nini? Umefika, umekaribia.
Umekaribia.
Ndio maana saa nyingine watu wengine wanaanzaga kuongozwa maombi, wanaambiwa kwamba sasa anza kukemea vijana wengine kwa sababu wanataka kupoteza purpose.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa ninachosema? Ehe. Sasa unakuta amepita wa kwanza, Mungu anakuambia sio yeye. Anapita, ilifikia sehemu hadi Samueli akachoka. Mpaka akasema mbona kama wameisha, ndio kuna wasichana wamefika hapo. Mama mimi hamna anayenitaka.
Basi,
Mama basi hamna kijana. Mimi nitakufa mkiwa ufe mkiwa wewe. Nani kasema utakufa mkiwa wewe? Wewe unawajua watoto wote Mungu aliojiwekea. Akishusha mizigo hapo utapumua wewe. Akamwangalia Elia akamwambia Elia, nimejisazia kama wewe kibao tu. Na kuchonga na kutengeneza na kufundisha tabia zako mbaya. Nikimleta huyu kijana hautafanyaje, hutawezana naye. Mwanaume anashushua na wewe una mdomo. Si mtashushuana hadi hayahera huko. Maana sio mbinguni. Business partner anayekuja anataka uwe na background ya finance. Ndio maana anakuambia nenda kwenye shule ya jioni. Ananiambia tu nikasome. Wenzangu kwenye ibada wanapewa mavitu, mimi naambiwa nirudi shule. Shule gani hiyo? Ile itakuwa sauti ya shetani. Hivi kweli tuko ibadani sauti ya shetani inatokea wapi bana? Unanielewa dada? Oh, bosi anataka nihamishe, anipeleke kijijini. Mimi kijijini kwenda sitaki. Lakini unajua kwamba project nyingi zenye pesa zinafanyiwaga kijijini. Unajua kwamba funds nyingi za kwenye kampuni wanapewa watu wanaofanya kazi kijijini. Wewe unang'ang'ania ufanye ukae hapa mjini, ufanye project yenye funds za milioni 200, lakini hapa kijijini mnachimba visima viwili tu. Kijijini vinachimwa visima 10. Unapewa bilioni, unapewa per diem nyingi, lakini akili yako fupi isiyowaza kule inakwambia kule ni mbali. The Bible says utabarikiwa mjini Utabarikiwa vijijini.
na utabarikiwa
Why are you rejecting? Unapeleka kesi kwenye maombi, unapeleka kesi kwenye maombi. Tena Roho Mtakatifu ananisemesha kama msichana atakuwa ananisikiliza. Alinitumia ujumbe mwanangu, akaniambia bosi wao alikuwa anawapenda sana anahamishwa. Mimi nilivyosoma ile message, Roho Mtakatifu akaniambia ni mimi namtoa. Yule msichana amepata sana hofu. Yaani kama ananisikia anisikie vizuri. Siwezi kukumbuka, unajua messages ni 3000 ni 2000 sioni. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia anahamishwa kwa sababu aliniambia mama, batilisha huo uhamisho. Anayeondoka ni mzuri, anayeondoka ni mzuri, lakini anayekuja umjui. Aliondoka Musa akaja Josh. Baby Josh. Unaelewa? Alifanya mambo mpaka watu wenyewe walisema Musa alikuwa panga butu. Unanielewa mwanangu? Sasa hivyo ndio vitu vinavyotokea. Unamwona Daudi anakuja anapakwa mafuta. And this guy was one of the best kings. Anakuja anatuletea Suleiman, lakini rejection alizopitia. Mara chache sana unamwona Daudi akiwa anamwambia Mungu kwamba niondolee rejection. Unamwona anamwambia adili na adui kwa sababu alimuinukia balaa. Kuna waliouawa, kuna waliobakia, lakini wote kwa pamoja walisababisha jambo litokee. Sasa nataka kwa muda wako watu waende wakasome huu mstari. Wakasome Isaya 60 mstari wa 15 mpaka mstari wa 22. Lakini mimi nitasoma tu mstari wa kwanza. Anasema, na kwa kuwa umeachwa na kufanyaje?
Na kuchukiwa. Hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako.
Mungu anajua kwamba anajua umeachwa na umechukiwa.
na kuchukia
Hata ikawa hapana wale Ambao wanasemaga I'm lonely.
mtu aliyepita ndani yako.
Mama hakuna anayenipenda. Mama hakuna anayenitaka. Sikiza Mungu anachosema.
Nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi.
Kwa hiyo maana yake kukataliwa kwako na kuwa kwako lonely, hii ndio faida ya kwanza unayoipata. Utakuwa nini?
Fahari ya milele vingi.
na utakuwa furaha ya vizazi Maanake rejection, angalia Yesu. Yesu mpaka leo ni furaha yetu. Yesu mpaka leo ni furaha yetu. Nani aliyefanikiwa kuwa rejected?
Hamna.
I don't mean to say this in a very bad way, lakini ni mfano ambao watu wataelewa. See how the late president ambavyo watu walikuwa wanakataa anachofanya. See how that man was alikuwa anananiliwa, anakuwa respected. Angalia sasa hivi watu ambavyo wanatuma vitu kuhusu yeye. Na hapa tu hatujaoga tu miezi labda miwili. Kelele za Musa. Musa this, Musa that. Musa tunakukumbuka, Musa tunakupenda. Unanielewa? Kwa sababu amefanyika kwa furaha ya vizazi nini? Vingi. Unapoona unaachwa na kuchukiwa, hichi ndicho kinachotakiwa kutokea. Unanielewa? Alafu anasema utafanya nini?
Utanyonya maziwa ya mataifa.
Maanake kwa sababu kwenye dunia yako amekukataa, Mungu atakufunulia kwenda kula kwenye nchi zingine.
Ndio maana watu wengi wa hivi milango yao ya kutoka nje ya nchi inakuwaga mingi, hata kama wao hawataki.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ehe.
Utanyonya matiti ya wafalme.
Manake wafalme watakuwa mabesti zako, you will eat from them.
Mm.
Matiti yamejaza chakula, yamejaza maziwa, na yanasaidia kwenye growth.
Mm. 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 Mm.
Manake wewe utakuwa kwa spidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
Alafu utafanya nini?
Nawe utajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo.
Unaona sasa?
Mm.
Mungu atajitambulisha kuwa Mungu kwako. Ehe, twende.
Amen. Anasema badala ya shaba nitaleta dhahabu.
Anaanza kufanya usiku wa matokeo uwe halisi.
Amen.
Kukataliwa kwako kulikuja na vitu ambavyo vinaitwa shaba.
Mm. Mm.
Kukataliwa kwako kulikuja na vitu vinaitwa chuma.
Mm. Mm.
Kukataliwa kwako kulikuja na vitu vinaitwa miti. Sasa unapokataa kwa kusema kwamba mimi nataka nikubaliwe, hizi vitu haviwezi kuambatana na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ile rejection iliyokupeleka Mungu aliiona na anataka abadilishe mwisho wako.
Mm.
Anasema badala ya shaba manake unakuja mzigo OG.
Nitaleta dhahabu.
Kama ni msichana uliteswa na vijana wale wa ovyo ovyo, sasa hivi mzigo OG kama wa kwako.
Mm. Mm.
Unanielewa? Yaani mzigo wenyewe.
Amen.
Kama ulikuwa unafanya biashara duka lako likaungua, sijui akakufanyia nini, sijui ikawaje, manake kitakachokuja kitakuwa ni original na value yake itakuwa nini?
Mm. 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 Amen.
Kubwa.
Oh, kubwa. Amen. Amen.
Unanielewa?
Mm.
Ofisini walikukataa. Mungu anapokutokezea usiku wa leo baada ya haya maombi, kwa sababu leo tunaachia wale malaika sasa.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Nitasema kidogo, nimekwambia wiki ijayo Mungu amesema it will be a week of strange encounters.
Mm. Amen.
Wiki ijayo tunasambaza malaika kila mkoa. Kama ule alimuona Daudi akamuuliza huko upande gani?
Amen. Mm.
Unanielewa?
Amen.
Sasa wale ni wengine, lakini leo wataenda kubadilisha wale malaika ambao wanasimamia hii ibada ya usiku wa leo, wale ambao ni malaika wa badala.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Angels of wanaobadilisha vitu ndio watakaoanza kutembea kwenye nyumba za watu.
Mm. Amen.
Utakapoamka sasa kijana amekuaga, ujue dhahabu iko nini njiani.
Njiani.
Utakapoamka aliyekuwa anakupa mtaji anakunyima, ujue mtaji mkubwa uko nini njiani.
Njiani.
Shukuru, usilaumu.
Amen.
Shukuru, usiogope. Anasema badala ya shaba.
Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma.
Yes. Yes. Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo vitu vyote ulivyokuwa navyo mwanzo ukiwa umekuwa rejected vinabadilishwa.
Mm. Mm.
Unaelewa? Neno la Mungu linatuambia kuhusu Daudi, badala ya kondoo akaenda kuchunga watu.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Badala ya yale madubu na simba akaenda kupigana na nani? Na Goliati.
Mm.
Hakuna mtu ambaye alipita kwenye mkono wa Daudi akasimama.
Mm.
Unaelewa? Tusomee mstari tena huu alafu mwingine utaenda kumalizia nyumbani.
Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki.
Na nitawafanya wasimamizi wako kuwa nini?
Wawe ya amani.
Wawe amani.
Mm.
Watu wanaosimama na wewe watakupa amani.
Mm.
Hujai kuona umezungukwa na watu wanakuletea tu drama na vurugu, watakupa nini?
Mm. Mm. Mm.
Amani.
Mm.
Sasa uliyenisikiliza leo, hiyo ndo baseline tunapoongea kuhusiana na, nimekatakata vitu vingi kwa sababu ya muda.
Amen. Mm. Mm.
Hiyo ndo kitu Mungu anachotaka kukifanya kwako usiku wa leo.
Amen.
Abadilishe ulichokuwa unakijua.
Mm.
Sasa ukiona rejection utaogopa tena?
Mm. Hapana. Mm.
Yaani wewe ukiona mziki umeanza tena, weka Bwana, sisi twapenda kulisifu jina, unaelewa?
Mm. Mhm. Amen. Amen.
Umetutendea ukarimu, umetukumbuka wakati wa shida.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Uogope rejection.
Mm.
Rejection ndio itaanza kukukimbia wewe sasa, kwamba niende nikampe promotion yule, siendi, yule kashanijua.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Utashangaa watu waliokuwa wanakuchukia wengine wanaacha.
Mm.
Wengine waliokuwa wanakutukana wanakuomba msamaha, kwa sababu kuna kitu kimepigwa kwenye ulimwengu wa nini?
Mm.
Wa roho.
Wa roho. Amen.
Unaelewa?
Amen. Amen.
Hakuna aliyekuwa mkuu ambaye alipendwa. Hadi mimi kuna watu wanipendi.
Mm. Mm.
Itakushangaza kwa sababu wewe unanipenda. Siku moja unakumbuka Baba Mwakasege alisema, Roho Mtakatifu alimwambia akiwa kwenye kongamano la maombi, akasema kuna watu mpo hapa lakini mnanichukia.
Mm. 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 Sana.
Anakwambia nilisema yale maneno lakini sikuamini macho yangu nilipoambia watu waje mbele walikuja.
Sasa mm.
Sasa mlikujaje kama mnanichukia?
Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu gani? Sasa unagundua shetani alipanda roho ya chuki ndani ya wale watu ili wamalize, lakini Mungu kwa kuwapenda wale watu akawapeleka pale.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakuja kwenye ibada sio kwa sababu wananipenda mimi.
Mm.
Mwingine sasa ndo nitafanyaje? Ndo kikansa hicho kikapone niondoke zangu, bibi simpende hata kidogo. Kwanza ile miwigi yake kwani Yesu kirasta.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Lakini kwangu mimi siko kumwembrace anayenipenda na siko kumchukia anayenichukia.
Mm. Mm.
Niko kusimamia kusudi la Bwana, unaelewa?
Amen. Amen.
Niko kuhakikisha badala inatokea kwenye maisha yako.
Mm.
Niko kuhakikisha hayo magonjwa yanaondoka kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Usijione umekataliwa basi shetani amesimama, hakuna pepo. Na kama pepo yupo kwenye nyumba zetu anaondoka.
Mm. Amen.
Lakini usiku huu wa leo naomba nikutangazie wewe ambaye umekaa unasema vijana hawaji, umekaa unasema biashara haziji, umekaa unasema uchumi ni mbaya.
Mm. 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 Mm.
Badala ya hayo, kuanzia usiku wa leo ambapo umenielewa, utaenda kuona mkono wa Bwana.
Mm. Mm. Amen.
Utaenda kuona mkono wa Bwana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, nataka mwambie Mungu asante kwa ajili ya somo.
Mm. Ramashada baramanda yakata.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya somo ambalo umetupa.
Ribobo shata bazogo handa.
Wewe ambaye ulikuwa rejected kabla yetu, wewe ambaye ulishindikana kusaidika kabla yetu, walisema wewe ni laana, walisema wewe ni dhihaka, walisema wewe haufai, lakini ulipita kwenye njia, e Bwana, na tukakuona ukitoboa kwenda upande wa pili.
Ribobo bobo shedebe soko brahande yeho. Zeko brakashataya. Riponda hande zokopa rihande. Jedebebebe soko blakataya. Mm. Jeko posotoyo.
Ulioyafanya yamegeuka kuwa furaha ya vizazi vingi.
Mm. Rimonda hazakahande.
Baba, nasi tunasema asante. Baba, nasi tunasema asante.
Amen. Ripo shataya.
Baba, nasi tunasema asante. Asante kwa sababu Mungu, hiyo njia uliyopita unaijua, hiyo njia uliyopita unaijua, na kwa sababu unaijua na sisi tunaijua, tuna uhakika utatupitisha salama.
Mm. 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 Amen. Mm. Mm. Ripo shataya.
Mungu, ninawainua watoto hawa, yendo mashanda kabade, rendo masinda kabade, wale ambao wanasumbuliwa na hiyo roho ya rejection, wakifikiri imekuja ili waue, kumbe imekuja ili waimarishe.
Mm. Mm. Jekotoromanda. Zetoko parakashataya. Mm. Mm. Riboande. Mm. Mm.
Baba, ninawaweka mikononi mwako popote wanaposikiliza hii clip, popote wanaposikiliza haya maombi, rando mashande debo sikataya.
Mm. Amen. Mm. Mm. Jete bosoko brahanda.
Baba, ninatamka ndani ya mioyo yao, ingie amani yako usiku wa leo.
Rebo bobo shakataya. Mm. Amen.
Kabla hujamdhihirisha Joshua, ulianza na Joshua kwanza, ulimwambia mwanangu uwe na moyo wa ushujaa.
Mm. Mm. Mm.
Mande kebodaya.
Mm.
Baba, ninatoa roho ya hofu ndani yao, ninatoa roho ya kushindwa ndani yao, ninatoa roho ya kuona hawawezi kufanikiwa ndani yao.
Mm. Mm. Mm.
My Lord, my God, kuna mtu ulikuwa umepoteza kabisa focus, ukataka hadi kuacha hiyo kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sikia neno la Bwana, usiondoke kazini.
Mm.
Bwana usiku wa leo anawatokea waliokunyanyasa, anawatokea waliokusema vibaya, na mbele ya macho yao, na mbele ya macho yao utaona ukisogea hatua moja zaidi, wataona ukisogea hatua moja zaidi.
Amen. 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 Mm.
In the mighty name of Jesus.
Mm.
Mungu umetuambia ya kwamba yoyote aliyekuwa ameachwa, yoyote aliyekuwa amechukiwa, Baba utamfanya kuwa fahari ya milele.
Mm. Amen.
Nataka mahali popote sasa inua mikono yako mbele za Bwana.
Mm.
Renda mama mama shete brede bosakataya.
Shaka pataramande zokomahande.
Huu ndio ule muda ambao unapata stahiki yako.
Mm.
Huu ndio ule muda ambao sasa dhahabu inakuja kwenye nyumba yako. Huu ndio ule muda ambayo wewe utayanyonya maziwa ya mataifa.
Amen. Amen.
Ninapoenda kutamka haya maneno, yataumbika na kutokea mwilini. Wakuu wataanza kuwa marafiki zako, watakuzunguka kwenye meza yako, watakutendea mema.
Amen. Amen.
Nataka umwambie Mungu unataka kitu gani?
Amen.
Umekuwa rejected sehemu gani?
Mm. Mm.
Rendo mashe takaba dede.
Rabababa shataya.
Nataka upate nafasi, omba mahali popote ulipo.
Mm. Rebobobobo shataya.
Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu sema na mimi.
Mm. Remo shataya.
Mwambie Mungu nitetee. Mwambie Mungu sema na mimi.
Mm. Mm.
Unataka kitu gani kwangu? Yesu alikuwa rejected, alileta wokovu.
Mm. Mm. Mm.
Wewe umekuwa rejected, unataka nini?
Mm. Mm.
Joshua alikuwa kiongozi, rejection ilimfanya awe kiongozi bora.
Mm.
Daudi alikuwa kiongozi bora.
Mm. Mm.
Yendo mashenda kabade riba baba baba shakataya.
Rabababababa shataya. Rebobobobo sokotaya.
Wewe Mungu usikiae maombi, wewe Mungu usikiae maombi, mwambie Mungu nini unachokitaka.
Ribobobo shaka sakataya. Yendebo soko brahande.
Mwambie Mungu rejection imenifikisha wapi?
Ribobobobo shaka pataya.
Kama ni kwenye mahusiano mwambie, kama ni kwenye biashara mwambie, kama ni kwenye uchumi mwambie, kama ni kwenye chochote mwambie.
Ribo shakataya. Jende koroma saka pataya. Yedo brahande koshakataya.
Renda mashita kabade. Yeye asikiae maombi yetu yupo, yeye asikiae maombi yetu yuko.
Ribobobobobobobo sokotaya. Rapa pa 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 shataya.
Rama mama mama shande rebebebebebe shaka.
Reko bahande. Reba ba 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 shataya.
Ninauona mkono ukiwa kwenye vifua vya watu.
Mm, mm, mm,
Kuna watu ambao wana roho ya uchungu. Hivi ninavyoongea unasikia kupiga kelele, na hiyo roho ya uchungu inakuachia. Shetani alikuambia Mungu hakupendi, ni muongo.
mm, mm.
Anakupenda Bwana Yesu. Alikuambia wewe utakaa usogee, utasogea. Alikuambia wewe utakaa uweze, utaweza.
Amen.
Na kuna wengine ambao una deni na nyumba inatakiwa iuzwe.
Amen.
Ninasema kwa jina la Yesu, hiyo nyumba haitauzwa.
Mm.
Hiyo nyumba haitauzwa.
Amen. Amen.
Hiyo nyumba haitauzwa.
Amen.
Ninamuweka malaika kwenye huo mlango wa hiyo nyumba.
Mm. Amen.
Rando mashata kabade.
Rashataya.
Na bahati Tarehe ya mauzo, ninatamka utapata hicho unachokitafuta.
Mm. Mm. Amen.
Dhuluma zote zinaondolewa kwako.
Amen.
Ramamama shanda bade.
Robo shataya.
Endelea kuomba, ninavyoomba na wewe omba, ninavyoomba na wewe omba.
Rapa shataya. Remonda kashakataya.
Rekotaya mande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rabababa soko pataya. Yende broko sakataya. Yende bosoko blakataya.
Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, in the mighty name of Jesus, ambao sasa nyinyi mmesimama kama spirit of rejection kweli kweli, na nyinyi mmefunga hiyo milango, ninakuondoa kuanzia sasa.
Rabababa shataya. Mm. Mm. Mm.
Toka kwenye hiyo njia, toka kwenye hiyo miguu, toka kwenye hatua zake, toka kwenye mwili wake, toka kwenye kazi yake.
Amen. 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 Amen.
Ninaona kama kitu kama hirizi kimefungwa na kiko chini ya siti ya mtu, na huyo mtu kila ukiingia kazini unaumwa.
Amen. Mm.
Ninaunguza hiyo hirizi na hautaumwa tena, in the mighty name of Jesus.
Mm. Amen. Mm.
Toka kwenye mashamba yao, toka kwenye nyumba zao, toka kwenye mipaka yao, toka kwenye mali zao, toka kwa ndugu zao, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm. Rapapashataya. Toka. Mm. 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 Rabababa shakataya.
Rendo mashanda kabade.
Rabasoto mahande.
Popote unapoona kuna spirit of rejection, kabla sijafanya declaration, omba, omba, omba.
Repo shakataya. Ribobobobobobobo shakataya.
Tunaisukuma hiyo roho nje, tunasukuma hiyo roho nje.
Rapasakataya. Tunasukuma nje ya mipaka yetu, tunaisukuma nje ya nyumba zetu, tunaisukuma nje ya biashara zetu, tunasukuma nje ya ofisi zetu, tunaisukuma nje ya familia zetu, tunasukuma nje ya kazi zetu, tunasukuma nje ya afya zetu.
Mama mandere baba basakataya rebebebe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribababa shanda kabade, toka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rapashataya, wewe roho ya kukataliwa, tunakusukuma nje ya mageti yetu, tunakusukuma nje ya milango yetu, tunakutoa nje ya paa zetu.
Ya milango yetu tunakutoa kwenye paa zetu, kwenye vyumba vya watoto, kwenye matumbo ya uzazi, kwenye vifua vya watoto, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Toka, toka kwa jina la Yesu. Rapashanda ya kataya, toka katika jina la Yesu. Wewe roho ya kukatalia, wewe roho ya kukataliwa, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Ninaona moshi mweusi ukitoka kwenye nyumba za watu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Wewe roho ya uchawi, wewe roho ya uchawi, roho ya kukataliwa, toka kwenye mifugo yetu, toka kwenye mashamba yetu, toka kwenye miji yetu, toka kwenye viwanja vyetu, toka kwenye miji yetu, toka kwenye anga yetu, toka kwenye ardhi yetu, toka nje ya nyumba zetu.
Yes, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Right now, right now, right now, right now, in Jesus name. Rabababa shande, rabababa shande, rebebebebebe, rabababatai.
Rapataya mande yekobrakataya repo boromande, toka kwa wazazi wangu, toka kwa familia yangu, toka kwenye kijiji chetu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kwenye hiyo nyumba isiyoisha, kwenye hiyo nyumba isiyoisha, ondoka. Kwenye wilaya zetu, ondoka.
Rapataya yendo koromande rapashataya, toka kwa jina la Yesu.
Kwenye mikoa yetu, ondoka. In Jesus name, in Jesus name.
Rebo shandahande zekobrakataya yendo koromasakataya.
Naona moshi ukiwa unatoka kwenye kilimo cha miti. Kuna mtu unalima miti, mwingine unalima matikiti.
Mm. Mm.
Rama mama shanda.
Rababababa shataya rapanda ya kataya rababababa sataya, unatoka kwenye project zetu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu.
Naona inatoka hiyo roho, inatoka hiyo roho, inatoka hiyo roho kwenye migodi, kwenye migodi, kwenye migodi, kwenye migodi. In Jesus name, in Jesus name. Kwenye biashara naona alama zinafutwa, alama zinafutwa, alama zinafutwa. My Lord, my God, my Lord, my God.
Rapashanda ya kande yekobrakatayama woroma shakataya, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye ndoto zetu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye hatua zangu, toka kwa jina la Yesu.
Rama mama mama, rama mama mama. Tamka itoke wapi? Tamka itoke wapi? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapashanda ya kande rebobobobo shataya rapasokotaya yendo koro mashataya.
Rama mama shanda. Chochote kilichokuwa kimezungukwa na hiyo roho ya kukataliwa sasa kimetoka na hakina nafasi tena, hakina nafasi tena.
Amen. Amen. Amen.
Rama mama shanda bredebo sakata.
Rabababa shataya yekoromande rapashataya rababababa sataya bariemoshataya mande.
Sasa mwambie Yesu tena asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Familia yako imefunguliwa. Mwambie Yesu asante. Kuna watu wengine ambao saa hii unasikia kutapika, hivyo vitu vinatoka vilivyoleta rejection.
Mm. Mm.
Wengine ulienda kwa waganga ukitafuta nyota ili ung'ae, lakini imekuletea rejection.
Mm. Mm. Mm.
Kila uganga, nasema kila uganga unatoka ndani yako right now.
Mm. Mm. Katika jina la Yesu.
Kila ulichokula, kila ulichokula kinatoka right now.
Mm. Mm.
Kila ulipochanjwa, hizo chale na amuru ziume muda huu, na zitoe zile dawa, na zitoe zile dawa.
Mm. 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 Mm.
Na kama ulishawahi kwenda kwa mganga, hakikisha hivyo vitu unavileta kwenye ibada, kwa sababu hivyo ndio vinavyoua, havijengi, vinaua.
Mm. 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 Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kila uchawi, kila maji ya maiti ulionawa ili upate kibali ukamwaga kwenye biashara, na kausha kuanzia sasa.
Mm. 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 Mm.
Kila kombe ulilomwaga, kila irizi uliopewa, kila kafara ulizotoa, nazibatilisha.
Amen. Mm. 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 Mm.
Badala ya kafara sasa natangaza damu ya Yesu, sasa natangaza damu ya Yesu, sasa natangaza damu ya Yesu, sasa natangaza damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ramande bredebo sakataya.
Rababa shataya mande.
Damu ya Yesu ndani ya nyumba yako, damu ya Yesu kwenye biashara yako, damu ya Yesu kwenye kila eneo, damu ya Yesu kwenye mipaka yako, damu ya Yesu kwenye mwili wako.
Rababa shataya. Rababa sakataya. Rebo bobo shakapataya. Rebo bobo shakatala
Naona magonjwa.
Yakiwa yanaachia watu, magonjwa yakiwa yanaachiwa watu, kwa sababu ulienda kwa mganga.
Yekotola mama mashataya. Rebo bo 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 shataya.
Wengine naona sehemu za siri zilikuwa zinavimba zinakaa sawa, mwingine zilikuwa zinapasuka zinakaa sawa.
Amen.
Kansa ya ini naona ikiwa inaondoka, HIV ikiwa inaondoka, ramande kebrede.
Amen. Amen.
Na kuona msichana alafu hauna hizi nyusi na unashangaa kwa nini hauna, ulizaliwa nazo zikapotea ghafla, naona zikiwa zinaota, naona zikiwa zinaota.
Jekopataya. Amen.
Mwingine ulikuwa na ugonjwa wa kukatika nywele, nywele zinaanza kuota, naona mapele yakiwa yanatoka kwenye miili ya watu.
Amen.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Kila waliokubadilishia na ukawa umeenda kupima, unaambiwa una mimba, mara ghafla mimba haionekani. Kila uchawi wa kukataliwa wanabeba mpaka mtoto. Ninasema hiyo mimba inarudi, nasema hiyo mimba inarudi, nasema hiyo mimba inarudi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. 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 Rabababa shataya.
Sasa nataka uinue mikono yako. My God, my God, Rama Shende Brede.
Liko shakataya.
Nimekwambia baada ya hapa ukiona rejection inaendelea, huo jua huo ni mlango.
Jekotoromande.
Hiyo sio rejection, tunaita nini?
Rabababa.
Tunaita mlango. Sasa nataka nikutamkie maneno ambayo yataendana na hicho ambacho utakiona katika jina la Yesu. Neno lako Bwana linasema ya kuwa kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aingiaye ndani yako. Ninatamka Bwana anakufanya kuwa fahari ya milele. Bwana anakufanya kuwa fahari ya vizazi vingi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Milango ya mataifa itakufungukia, utanyonya matiti ya wafalme.
Amen. Amen. Amen.
Ninatamka badala ya shaba, badala ya ubaya, badala ya kuchakaa, Bwana atakuletea dhahabu. Badala ya chuma, Bwana atakuletea fedha.
Amen.
Badala ya umaskini utauona utajiri.
Amen. Amen.
Badala ya miti isiyokuwa na chochote utaletewa shaba. In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Popote unaposikia sauti hii, ninatamka wasimamizi wako watakuwa ni amani. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Wale wote waliokuwa wanasimama na kukuletea jeuri, nasema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako.
Amen.
Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako.
Amen.
Ukiwa na uharibifu vinatoka mipakani mwako.
Amen.
Yendo mashanda brede.
Amen.
Ninatamka ya kwamba Bwana atakuwa nuru yako. Bwana atakuwa mwangaza wako.
Amen. Amen.
Ninatamka mwezi huu utajitenga na utatengenezwa na Bwana, na utatengenezwa na Bwana.
Amen.
Mungu atafanyika kuwa nuru yako.
Amen.
Mungu atafanyika kuwa nuru yako.
Amen.
Nasema siku zako za kuomboleza zitakoma.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Ninatamka watu wanaokuzunguka watakuwa ni waliojaa haki.
Amen.
Ninatamka wanaokuzunguka watakuwa waliojaa haki. Kazi za mikono yako zitafika mbali.
Amen. Amen. Amen.
Katika udogo wako utazaa elfu, na katika unyonge wako utakuwa taifa hodari.
Amen. Amen. Amen.
Wakati wao wanakuona ni mnyonge na wanakureject, ninasema utakuwa taifa hodari, utakuwa taifa hodari.
Amen. Amen.
Mungu anasema atayatimiza hayo kwa wakati wake.
Amen.
Kuanzia usiku huu wa leo ninatangaza kwamba hayo mambo yanaenda kutokea.
Amen.
Kuanzia usiku huu wa leo natangaza hivyo vitu vinaenda kubadilika.
Amen.
Najua kuna watu ambao Mungu ameanza kuwaponya, wengine kuna kitu kimekutoka, wengine kama unaweza andika hapo chini kwenye comment, tutakapcha huo ushuhuda wako. Andika, mwambie, sema nini kilichotokea. Wengine ninatamka kutakapo usiku huu kabla ya kuja kucha, utaona kuna vitu vimekufa kwenye nyumba yako.
Amen.
Wengine utapata habari ya site ambayo ilikuwa imepotea imerudi, vitu vilivyokuwa vimechakazwa vimekaa sawa.
Amen.
Maana nilikwambia kama ni nguvu za giza zitatoka, lakini utakapofika ofisini ukaona rejection imezidi, rudi kwenye haya maombi, natamka yale maneno.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu nimemaliza.
Amen. Amen.
Naomba nirudishe kwako dada Mary.
Amen. Mama, tunakushukuru sana, asante kwa ajili ya kipindi kizuri. Natumaini na wewe utakuwa umebarikiwa. Basi sasa hivi kama unataka kutuma sadaka, nyanyua simu yako. Mama, umesahau kutuombea sadaka.
Oh, yeah, yeah.
Sema neno kwa ajili ya sadaka.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako Mungu, ambao ninajua utawapa maelekezo na watakutolea kwa moyo wa kupenda.
Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen.
Ninatamka sadaka zao zitazaa matokeo, sadaka zao zitafanya mabadiliko kama wewe ulipoitoa ile sadaka yako moja msalabani na ilibadilisha vitu vyote.
Amen. Amen. Amen.
Sadaka zao wanazotoa usiku huu wa leo zikabadilishe historia zao, zikabadilishe mioyo yao, zikabadilishe mazingira yao, zikabadilishe mfumo wao wa maisha.
Amen. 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 Amen.
Yoyote aliyekuwa ameonewa kwa sadaka hiyo hataonewa tena.
Amen.
Yoyote aliyekuwa ameshindwa kwa sadaka hiyo hatashindwa tena.
Amen.
Yoyote aliyekuwa anaona kama mambo yamekuwa mabaya yataenda kuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen.
Amen. Basi unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba ya 0717 047 067.
Amen.
0717 047 067. Mungu akubariki sana na natumaini utakuwa umebarikiwa, lakini naomba uendelee kutufuatilia kwenye social media zetu.
Usisahau tarehe 27 ya mwezi huu tutakuwa pale Kiramuu, na kama mama ambavyo ametoka kusema, kutakuwa na somo zuri sana mama atakalotufundisha kwenye session ya kwanza kuhusiana na divine helpers.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Na mama amesema divine helpers ni wengi.
Yes.
Kuna divine helpers ambao ni watu, kuna divine helpers ambao ni malaika, kuna divine helper ambao ni Roho Mtakatifu na vitu.
Mm.
Yani mwaka huu lazima tutoboe.
Mm.
Akikataa mtu atasimama malaika.
Yes.
Malaika akichelewa, vitu vyote vinatakiwa kukusaidia. Kwa hiyo usiache. Lakini pia kuna wale ambao wanataka session ya maombi ya one to one inaanza saa 3 kamili. Mama amesema atadili na matatizo yote, addiction zote, una changamoto yoyote kwenye uchumi, usiache kuja.
Wanafunzi.
Na wanafunzi, mama ataombea wanafunzi.
Mm. Mm, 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 mm.
Wanafunzi mnapita kwenye changamoto nyingi, shetani amekusudia usimalize au kamaliza ukakaa unarandaranda.
Sana.
Kuja mapema, tuanze kumpiga shetani mapema. Kwa hiyo usiache.
Yes.
Lakini sio tu hivyo, session ya pili itaanza saa 7 ambao mama atafundisha hili neno analosema kwa habari ya adui zetu kwamba tutapendelewa katikati na ya adui zetu.
Mm. Ya adui zetu.
Kwa hiyo usiache, usiache.
Mm.
Una ndugu yako yuko mbali, mwandae mapema. Yani sio muda wa kukosa.
Mm.
Mungu yupo kwa ajili ya kutuhudumia sisi tu, kuwa tayari tufike pale.
Mm. Naomba niseme kitu kuhusiana na ibada ya pili. Neno la Mungu linasema Paulo na Sila when they were praising God, tetemeko lilitokea. Kuna tetemeko litatokea.
Amen, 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 amen.
Unaelewa eh? Na ninaposema tetemeko litatokea, siongelei kitu ambacho ninakifanyia majaribio. Ninajua agizo Mungu alilotoa.
Amen.
Adui yoyote unayemwona ana nguvu kinyume na wewe anaijua ardhi. Unaelewa? Ndio maana wale walikuwa wanamsifu Mungu. Kwa nini Mungu asitume malaika akafungua mlango? Alileta tetemeko kwenye ardhi.
Ardhi.
Kuna kitu lazima kifanywe kwenye ardhi ili wale ambao milango yao bado imefunga ifunguke. Kwa sababu adui yake aliona Paul na Silas walikuwa ndani, mlinzi alichanganyikiwa. Manake watu wote waliokuwazia mabaya wataona ukiwa unasogea. Unanielewa unachosema? Sasa Jumapili hiyo ya ile tarehe 27, popote ulipo njoo.
Tarehe 27. Na usiache kuja na mchanga wako.
Unaelewa? Unaweza kubeba mchanga wako, njoo nao. Unaelewa? Hata kama unakaa kwenye nyumba za kupanga, njoo nao.
Kwenye biashara.
Unaelewa? Ukiona uwezi njoo utaandika. Lakini kitu ambacho nataka nikiseme, tarehe 27 itakuwa ni final day. Tumebakisha siku mbili tunamaliza maombi ya madhabahu kinyume na binadamu.
Dabu.
Kuna maagizo Mungu amenipa ya wiki ya mwisho ya ibada na yanashangaza. Nimekueleza wewe kidogo na uliona ambavyo jana waliokuwa kwenye session ya jana ambavyo uwepo wa Mungu ulitufunika sana kwenye yale maombi.
Ulikuwa mkuu.
Na kata kitu nilichokuwa namuomba, nilikuwa namuomba Mungu afanye spidi kabla hatujaingia kwenye ibada. Kwenye ibada tunde tukamalizie. Na akaniambia wiki inayokuja it will be a week of strange encounters. Watu wataonana na watu ambao baada ya pale wale watu watapotea. Unajua hatuko hapa kufanya injili ya maneno. Tunaposema malaika wamesambaa, hatujaposti tu testimonies. Lazima na wengine wataanza kuwaona kuanzia sasa hivi. Unaelewa? You saw an angel last night.
Yes, kabisa nimemuona mama.
Unanielewa? Sasa watu wajue tunachoambia sio fiction. Roho Mtakatifu akasema it will be a week of strange encounters. Wanaofanya biashara, malaika watakuja dukani kwako. Unaelewa? Wataelekeza watu dukani kwako, na akija atahakikisha unajua yeye ni malaika na amekuja kwa sababu ametumwa na huduma ya Heart of Worship chini ya Mungu. Sasa kuna vitu vyako vilikuwa vimekwama, hamna mwanadamu anayesukuma. Angels wataanza kuvisukuma.
Ndio maana mama, malaika wa jana niliona alivyokuwa anapeleka sauti.
Yes, alikuwa anapeleka sauti, ana amplify sauti. Lakini pia ukaona bawa lake ilikuwa lina sasa yule alikuja na mabawa, lakini the angels that I'm talking about watakuwa kama human beings.
Ilikuwa imebeba wengine.
Kuna watu ambao utakutana na mtu atakupa wazo, baada ya pale hutamuona tena. Unaelewa nachosema? Utakutana na watu ambao watakwambia maneno, baada ya pale hutawaona tena. Kwa nini nimesema kuanzia leo get ready? Sasa unajua hapa ni imani ya mtu. Mimi nimetangaza wiki ijayo. But usiku wa leo people will start to see angels.
Wataanza. Amen, amen, amen.
Unaelewa? Na sisi hatuwaleti malaika kwa sababu tunataka useme umemuona malaika. Akija ana kazi ya kufanya. Unaelewa? Mwingine atakuletea ujumbe ya kwamba sasa kuanzia kesho nenda sehemu fulani, hama mkoa, hamia mkoa fulani, usipite njia hii. Roho Mtakatifu yupo na malaika wapo. Kwa nini tusiwaactivate?
Amen.
Na kuna malaika ambao wako assigned kufanya kazi kwenye kila familia. Mmoja ni yule ambaye alienda kupeleka habari kwa Manoa, alipewa specific details kwa ajili ya familia ya fulani.
Ya Manoa.
Umeelewa? Na ndo alipogundua mumewe hajaona. Oh, if I start talking this we won't finish.
Kwa kweli mama, ni umesema wiki ijayo, lakini utatupeleka.
Unanielewa? Wiki ijayo I hope Mungu atanipa neema kusema maneno machache.
Amen, amen.
Lakini unamuona yule malaika alipoona mume wake hajamuona, yule mama alimwambia malaika, naomba next time tena mume wangu akuone.
Alimwambia subiri.
So when that angel came for the second time, manake ni nini nataka kuambia?
If you will not see an angel for the first time, he will appear for the second time.
Mm. Amen. I say.
Ili umuone na ujue it's time to live supernatural as if they were natural things.
Amen. Mm. Amen. Amen. Mm.
Maigizo tulishaachana nayo, kufanya vitu visivyo na matokeo tulishaachana navyo.
Mm. Amen. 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 Amen.
Unanielewa? Kwa an angel will appear.
Mm.
Sasa unajua ndio maana wengine watakuja.
Mm.
The Bible says Abraham aliwachinjia ndama malaika wakala.
Mm. Wakala.
Kwa hiyo manake angels can even eat with you.
Eh. Mm.
Mtu anaweza akaja akakaa na wewe kwenye restaurant, akala na wewe, akaondoka, ukajua I have been visited.
Mm. Mm. Amen.
Strange encounters.
Mm. Amen. Amen.
You understand? Sasa watu watajifunza.
Mm. Mm.
Namuomba Mungu atupe neema sana.
Mm. Mm.
Tujifunze hichi kitu. Maisha ni magumu kwa sababu hatujui kutumia malaika.
Mm. Mm.
Lakini ukijua kuwatumia, kuna vitu vinakuwa vyepesi sana.
Mm. Amen. Tunamtukuza Mungu.
Wewe unafahamu kuna sehemu sisi tulikuwa tunaenda hatujui njia, anakuambia kata hapa, kata pale, nyosha hivi, katiza vile, unaelewa?
Eh, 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 eh. Mm, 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 mm.
Kuna vitu hauta struggle tena.
Mm, mm, mm.
Unaelewa? Kuna vitu ambavyo vijana wanaweza wakaja afu mtu mwingine akaja pembeni akakwambia sio sawa.
E, mama nakuelewa kwa mtu. Nakumbuka kile kipindi nafanya mtihani, yule malaika alivyokuja akaniletea.
Nakumbuka alikuja kwenye mtihani, kwenye chumba cha mtihani, na usiku wake tulikuwa na overnight prayers.
Jamani, ndio tena aliniambia kopi haraka. Nilishangaa nimekopi nimemaliza, kukimbia.
Alafu that guy disappeared. Mtihani.
Alafu yani mwalimu alikuja akasema kuna watu wamebakia, naomba niwaingize kwenye hiki chumba. Basi jamani ule mtihani nilikuwa na feli mama.
Akaingia yule mtu akakaa pembeni yako. Na ndio nafikiri kati ya A chache ulizopata. Sasa hiyo ndo kazi ya nini? Ya malaika.
Ya malaika sisahau hadi leo.
Wanadamu wasikubabaishe.
Mm, mm, mm.
Sasa wiki inayoanza, na nimesema wiki, I don't know why I'm repeating myself.
Mm, mm,
Ukisikia hili neno vizuri na ukaambia malaika waanze kukutembelea muda huu, wanakuja.
mm. Amen, amen.
Unaelewa? Kuna malaika wanakuwa provoked na maombi.
Mm, mm,
Kuna malaika wanakuwa provoked kwa kufata maelekezo. Na kuna malaika wanakuwa provoked na sadaka.
mm, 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 mm,
Unaelewa? They appear kwa sababu hiyo. Unaelewa? Kuna malaika ambao wanakuwa provoked kwa sababu huyo mtu amejitunza, sio bikra ya mwilini.
mm, mm, mm.
Ndio maana unaona alienda kwa Maria, alikuwa amejitunza mwilini na amejitunza rohoni.
Na rohoni.
Kuna watu wengine, wewe malaika hata kuja kwako ataenda kwa mwanaume asiyetaka kukuoa kama alivyofuatwa Yusufu.
Mm, mm. Amen, amen.
Sasa hii kazi ya wewe kwenda inapungua. You just have to send them.
Mm, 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 mm.
You understand, eh? Unaelewa?
Amen. I say, haya kama tumesikia, mimi nimekosa maneno mengi.
Ngoja niache. Let's just believe God.
Amen. Na kwa hiyo usiache kuja na usiache kutufuatilia, lakini zaidi pia usiache kushare na wenzako, ndugu zako, usiache kumpa na mwingine neema hii ambayo wewe umepata kuisikiliza.
Yes.
Lakini sio tu hivyo, pia usiache kutufuatilia kwenye social media zetu. Tupo Instagram inaitwa Minister Mocky page yetu, lakini pia tuko kwenye Facebook inaitwa Mocky Abraham Nkonoki, lakini pia kwenye YouTube tunapatikana kwa Minister Mocky na TikTok pia kwa Minister Mocky. Usiache kufika. Mungu akubariki sana, na kama una maswali yoyote utayauliza kwenye hiyo namba ya sadaka ambayo tumetuma, lakini pia kwenye namba nyingine 0716052202. Huku kama una changamoto ya haraka utapiga simu, una maswali ya kuuliza utatuma ujumbe wako. Mungu akubariki sana. Nitafurahi kukuona tarehe 27, lakini sio tu hivyo, nitafurahi kuonana na wewe live tena online wiki ijayo kwa habari ya malaika. Mama, asante sana na Mungu akubariki.
Amen. Amen. Thank you.
Amen.